Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu sana katika kipindi cha TUONGEEASUBUHI. Awali ya yote tukuombe radhi kwa kuchelewa kuanza kipindi hiki kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu, lakini kila kitu kipo tayari na sasa tupo tayari kufahamisha kile ambacho kwa siku ya leo tumekuandalia. Mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa mjini Tabora, na kikubwa zaidi tukiwa tunaangazia siku ya ushirika. Tumekuwa na takriban juma moja kuanzia tarehe 29 mwezi Juni na kesho itakuwa ni tarehe 6 ambapo itakuwa ni kilele cha shughuli ambayo imetuweka hapa katika viwanja hivi vya Ipuli hapa Tabora. Na kikubwa zaidi tukiwa tunaangalia ushirika, ushirika, ushirika. Kwa niaba wote ambao tunaona katika kipindi hiki, naitwa Bernard James, karibu sana tuanze nawe mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na mtazamaji, kama nilivyokufahamisha katika vipindi ambavyo vimepita ni kwamba juma hili tangu Jumatatu mpaka kesho, mpaka leo siku ya Ijumaa, na kimsingi kesho siku ya Jumamosi, ajenda yetu tumeiseti katika kuangalia umuhimu wa ushirika kama injini ya maendeleo nchini Tanzania. Kwa hiyo leo tutaangalia kauli mbiu ambayo kwa mwaka huu ikiwa ni ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote, na nipo na wageni wangu ambao wameshafika katika kipindi hiki kwa siku ya leo. Tumejitahidi sana kuweza kuwapata na kuweza kufafanua kwa uhakika kuhusiana na umuhimu wa ushirika nchini Tanzania, lakini kwa mafanikio makubwa tumewapata. Na katika kipindi leo kwa kwanza tupo na Dr. Benson Ndiege ambaye ni mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC. Karibu sana kwenye kipindi cha TUONGEEASUBUHI, na niwapongeze sana kwa kweli kwa ambayo umeyafanya katika viwanja hivi vya Ipuli hapa Tabora.
Asante sana. Asante.
Naam, pamoja naye Dr. Benson Ndiege nipo na Profesa Alfred Sife ambaye ni makamu mkuu wa chuo kikuu cha ushirika Moshi. Karibu sana Profesa kwenye kipindi.
Asante sana.
Naam, sasa kama nilivyokuambia mtazamaji, kikubwa zaidi tunaangalia umuhimu wa ushirika nchini Tanzania. Na nikufahamishe tu kwamba hapo baadaye tutakuwa na wageni wengine katika kipindi hiki kutoka katika kada mbalimbali. Na kwa kwanza Dr. Benson Ndiege, kwanza tuangalie kwanza hali ya ushirika hapa nchini Tanzania. Yaani mtazamaji anayetazama kwa hivi sasa, tupo katika hali gani? Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana na niseme tuko katika hali ambayo ni nzuri kwenye ushirika.
Ndio. Tunaposema hali ni nzuri, Dokta, tunamaanisha nini?
Hali ni nzuri ni kwa sababu tunalinganisha kule ambako tunatoka na kule ambako tunaelekea na hapa tulipo sasa hivi. Kwa historia ya ushirika wetu nchini Tanzania kwenye miaka ya mwanzo ya miaka ya 60, miaka ya 50 tulikuwa na ushirika ambao ulikuwa ni imara sana. Lakini pia historia hiyo inatuonyesha kwamba kwenye miaka ya kuanzia 70 mpaka 2000 hapa mwanzoni tuliumba kama nchi kwenye eneo la ushirika. Hatukuwa tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo vyama vingi vya ushirika vilishindwa kujiendesha na watu wengi walishindwa kuamini ushirika tena kama muhimili au chombo ambacho kinaweza kuwasaidia kiuchumi. Lakini kwa sasa tunaweza tukaona namna gani ambavyo watu wamehamasika, namna gani ambavyo vyama vya ushirika vinafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kama ambavyo tunaona kwenye maadhimisho haya, kuna aina mbalimbali ya vyama vya ushirika, kuanzia vyama vya mazao, vyama vya fedha, vyama vya madini na vyama vya aina nyingine. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sasa kama nchi ushirika unaendelea kuwa mkubwa, lakini watu wengi wamezidi kuamini kwamba namna ya kuweza kubadilisha maisha yao na kuwa na maisha bora ni kutumia vyama vya ushirika.
Sawa. Sasa Dokta, kabla ya kusonga mbele zaidi, nataka mtazamaji wangu afahamu Tanzania TCDC ni nini kwanza. Karibu.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo ambayo imepewa dhamana ya kuhakikisha maendeleo ya ushirika nchini, na kazi zake kubwa ni mbili.
Ndio, kwanza.
Kwanza ni kuhamasisha wananchi wa Tanzania kutumia au kujiunga kwenye vyama vya ushirika. Lakini la pili ni wakishajiunga kwenye vyama vya ushirika, Tume ya Maendeleo ya Ushirika ina jukumu la kuhakikisha kwamba inasimamia na kuhakikisha kwamba vile vyama vilivyoanzishwa vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika ya mwaka 2013.
Ambapo ndo mrajisi na mtendaji mkuu.
Ndiyo, mimi ni mrajisi na mtendaji mkuu. Mrajisi hapo unaona kama kuna vyeo viwili.
Ndio.
Kwa hiyo mrajisi tunasema kazi kubwa ni kuanzisha na kufuta. Kuanzisha vile ambavyo vinatimiza masharti, lakini vile ambavyo vimeshindwa kujiendesha pia unaweza ukafuta.
Lakini ni mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa sababu tume ni taasisi ambayo inaongozwa na ina structure yake, ina muundo wake. Sasa mimi ni kiongozi wa ile taasisi. Kwa hiyo ndio maana nasema mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Asante sana kwa utangulizi huu mzuri mtazamaji. Sasa unaweza ukajua kwamba ushirika upo katika hali nzuri. Katika kipindi tupo na Profesa Alfred Sife ambaye ni makamu mkuu wa chuo kikuu cha ushirika Moshi. Profesa, karibu. Kwanza tuangalie, manake chuo cha ushirika, tuangalie pia kule mambo yapoje na taasisi pia hii ya chuo cha ushirika, kikuu cha ushirika.
Asante sana. Kama wengi tunavyofahamu, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni taasisi, ni chuo kikuu cha umma ambacho kinatoa taaluma mbalimbali, lakini tumejikita zaidi katika maeneo, katika nyanja za ushirika. Na ukizungumzia taaluma ya ushirika ina mapana yake, sio ushirika peke yake, kwa sababu kama wanachama cha ushirika kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kuna usimamizi, kuna fedha, kuna biashara, kuna manunuzi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tunatoa taaluma za namna hiyo. Ni chuo kikuu ambacho kimetokana na kilichokuwa chuo cha ushirika Moshi, nacho kilianza miaka ya 60 kama alivyosema mrajisi, miaka ya 60 Tanzania tulikuwa vizuri sana kwenye ushirika. Kwa hiyo serikali iliona ni vizuri ikaanzisha chuo cha ushirika ili kitoe wataalamu watakaofanya kazi na kusimamia hivi vyama vya ushirika. Tuliendelea kukua mpaka mwaka 2004 tukapanda na kuwa chuo kikuu kishiriki cha ushirika na biashara, kilikuwa kinajulikana kama MUCCoBS chini ya SUA wakati huo, na tulienda kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2014 mpaka sasa. Sisi ni chuo kikuu cha ushirika Moshi, chuo kikuu kamili. Tuna tawi letu Kizumbi Shinyanga, ambapo tuna, kama nilivyosema, tunatoa taaluma mbalimbali kuanzia cheti ile tunaita certificate mpaka PhD, na tunatoa pia tunafanya kazi zingine kama vyuo vikuu, tunafanya kazi zingine za utafiti, tunafanya kazi za ushauri na tunatoa mafunzo, semina na warsha. Na utaona sasa kwa nini tuko hapa. Maanake hii ni taasisi mojawapo kama ilivyo TCDC, ni taasisi mojawapo ambayo ni muhimili muhimu sana kwa sekta ya ushirika ili kusapoti sekta ya ushirika hapa nchini.
Asante sana Profesa. Sasa nilitaka, kuna jambo ambalo umeligusia ambalo nataka pia mtazamaji alifahamu, ni kwa namna gani sasa mnawaandaa wataalamu hawa ambao wanakuja kusaidia kusogeza mbele sekta ya ushirika ambayo kwa juma zima tupo hapa tukiangalia umuhimu wake. Karibu.
Asante sana. Kama nilivyosema, katika utoaji wetu wa taaluma tuna mikondo tofauti. Kwanza kuna wale ambao tunasema ni taaluma za muda mrefu. Unakuja chuoni, unasoma mwaka mmoja unapata certificate, unasoma miaka miwili unapata diploma, unasoma miaka mitatu unapata ile bachelor degree ya kwanza, unasoma miaka miwili masters, PhD na kadhalika. Na kama nilivyosema kwenye taaluma mbalimbali kwa sasa hivi, kwa sababu ukiwa kwenye vyama vya ushirika kwa mfano utahitaji masuala ya kisheria. Tunatoa sheria, lakini wanasheria ambao wanaelewa ushirika. Tunatoa ICT, tunatoa masuala ya tehama hayo, mifumo na kadhalika. Kwa tunawaandaa hawa wataalamu na tunawafundisha masuala ya ushirika, usimamizi, masuala ya fedha na kadhalika, biashara, ili waweze kuja huku kuwa watendaji, lakini pia kuwa wana ushirika bora, kwa sababu anaweza akawa mtendaji kwenye chama cha ushirika, lakini anaweza akawa pia ni mjumbe wa bodi kwa mfano na kadhalika. Sio hilo tu, lakini tuna mafunzo ya muda mfupi pia kwa wanaushirika ambao hawakufanikiwa kwenda chuoni, wako labda kwenye vyama vyao vya ushirika. Tuna mafunzo ya masafa, tuna ya muda mfupi na ya muda mrefu ambayo huwa tunayatoa kwa vyama vya ushirika mbalimbali. Lakini pia tunatoa semina, tunatoa warsha zile ambazo tunaandaa wenyewe, lakini hata vyama vya ushirika vikiomba. Lakini sisi kama chuo, kama nilivyosema, utaalamu wetu hauishii kwenye kutoa hiyo elimu peke yake. Tunafanya kazi na serikali hasa kupitia TCDC na tunafanya kazi na vyama vya ushirika kufanya tafiti ili kuona kwanza kuna changamoto gani, tutafute majawabu, lakini kutafuta njia bora, ubunifu wa kufanya pengine ushirika na kuendesha ushirika wa kisasa zaidi, na tunatoa ushauri wa kitaalamu. Ukija na chama cha ushirika kwa mfano, mnataka kuandika andiko la biashara, business plan, tuna wataalamu ambao tunafanya. Na kitu cha muhimu sana katika maonyesho haya ya mwaka huu ambacho tunacho, tuna Tuna kliniki ya ushirika. Ukienda kwenye banda letu utakutana na kliniki ya ushirika, lakini mwaka huu tumeamua kwenda banda kwa banda kukutana na wanaushirika kuambia mna changamoto gani. Sisi kama kliniki ya ushirika tuna suluhisho ili tukusaidie kuona kuna changamoto gani kwenye chama chako ili tuweze kukusaidia. Yeah.
Nashukuru sana mtazamaji, hayo ni maelezo ya kina na mazuri kutoka kwa Profesa Alfred Sife ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na nitaka kufahamu ni kwa namna gani vyuo vyetu, taasisi zetu hizi hapa za wasomi hapa nchini zinawaandaa wasomi kuja kusaidia jamii kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine kimaendeleo. Nirejee kwako Dr. Benson Ndiege ambaye ni mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Ni kwa namna gani mnavisimamia vyama vya ushirika nchini Tanzania? Karibu.
Labda nianze kwa kusema kwamba katika usimamizi wa vyama, Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwanza ina ofisi kwenye kila mkoa, kwa maana ya kwamba tuna kiongozi anayeitwa mrajisi msaidizi wa mkoa, lakini chini yake unapokwenda kwenye level ya wilaya tunakuwa na maafisa ushirika. Lakini kama nilivyosema kwamba kuna ofisi ya mrajisi mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kuna mrajisi, alafu kuna warajisi wa mikoa, alafu kuna maafisa ushirika. Kwa hiyo kwa ule mfumo ndivyo ambavyo tunasimamia vile vyama vya ushirika, kwa maana kule chini kuna maafisa ushirika. Lakini katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, kwanza tunajikita kwenye kuhakikisha kwamba wanapata elimu, kwa maana ya kwamba wale wanachama wa vyama vya ushirika, viongozi wa vyama vya ushirika wanapata elimu stahiki ambayo inawasaidia sasa wao kuweza kujiendesha. Lakini wakati huo huo tunatoa miongozo mbalimbali ambayo kwa mfano kama ni ishu ya manunuzi, basi tunatoa mwongozo wa manunuzi ambao unaonyesha kwamba jamani, kama chama cha ushirika mkitaka kufanya manunuzi yenu mnafanya hivi, kama ni ajira mnatakiwa mfanye kwa mfumo huu, kama ni uwekezaji mnatakiwa kufanya hivi. Kwa hiyo tunatoa miongozo mbalimbali ambayo inawasaidia kufanya kazi. Hii miongozo inaendana pia na kanuni za vyama vya ushirika pamoja na sheria ya vyama vya ushirika. Lakini pia tunashirikiana na wadau walioko kwenye yale maeneo. Kwa mfano level ya wilaya tunao wakuu wa wilaya, lakini pia tunao taasisi kama TAKUKURU, polisi na nani. Pale ambapo kuna changamoto tunaweza tukapata kushirikiana kuona namna gani ya kuweza kushughulikia zile changamoto. Lakini pia tunao wenzetu pamoja na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ambaye amesema hapa profesa, tunao watu ambao tunaita COASCO, wale wakaguzi wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo hawa nao kila mwaka wanakagua vile vyama na ripoti inatoka. Ile ripoti inatusaidia katika kufanya maamuzi na kushauri vile vyama namna ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mtindo huo ndio tunafanya usimamizi. Lakini labda niongezee moja kwamba sasa hivi tumekwenda kwenye ili kurahisisha usimamizi, kwa sababu nimesema maafisa ushirika wanaenda kule chini, lakini sasa Tanzania imekuwa kubwa, watu wamekuwa wengi, vyama viko vingi kama zaidi ya 7,000. Kwa hiyo tumekuja na mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika wa kielektronic ambao vyama vyote na wanachama wao wanasajiliwa, ili sasa tunaweza tukaviassess, tukavifanyia yani tukaviangalia kabla hatujaenda, tunaangalia kwamba nani, chama gani kina matatizo kwenye eneo gani, kwa sababu zile taarifa zake zinatoa picha kamili ya kwamba chama hiki kinatakiwa kiangaliwe kwenye eneo la usimamizi, kwenye eneo labda la governance, mambo ya uongozi, chama hiki kina shida kwenye mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo maana maafisa wetu wanapokwenda kule chini wanajua kila chama na changamoto yake. Kwa hiyo tuna namna hizo mbalimbali ambazo tunatumia katika kuhakikisha tunasimamia vyama vya ushirika.
Nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na sasa tujikite kwenye hili ambalo kimsingi ndo injini ya kipindi kwa siku ya leo, tukiangalia umuhimu wa ushirika nchini Tanzania, na tuangalie kauli mbiu kwamba ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Tuanze na Profesa. Profesa, tunaiangalia kesho ambayo sisi pia tunawaandaa wataalam kuja kuingia katika eneo hili. Hii kesho ikoje? Karibu katika ushirika.
Asante sana. Nianze kusema kwamba hii kauli mbiu ya ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote ni kauli mbiu inayotolewa na shirikisho la ushirika duniani, tunaita ICA. Kwa hiyo hii kauli mbiu sio kwa Tanzania tu, ni kwa dunia nzima. Tumeitafsiri sisi kwa Kiswahili na ni kauli mbiu ambayo inaenda mpaka kesho kwenye maadhimisho. Kwa nini tunasema ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote? Hapa inatuonyesha kwamba kama tukitaka maendeleo endelevu, kwa sababu unapozungumzia kesho, maana tunazungumzia ile sustainable development. Ukitaka maendeleo endelevu Unaweza kuyapata kwa urahisi kupitia ushirika. Lakini tunasema kujenga kesho iliyo bora kwa wote. Maanake nini? Maanake dhana ya ushirika ndiyo njia ya muhimu na ni njia tunaweza tukasema ni njia pekee inayoweza kujumuisha watu wote wa nyanja zote wa aina zote katika maendeleo. Ukitaka kujenga uchumi jumuishi, ukitaka kuleta maendeleo ya kijamii ambayo ni jumuishi, ambayo hakuna kumwacha mmoja, kwamba kutakuwa na gepu la matajiri na maskini. Chukua mfano tu sasa hivi kwenye SACCOS. Kwenye SACCOS kila mtu anaenda kukopa kwa kadiri ya uwezo aliyowekeza. Kila mtu ana haki ya kukopa, iwe tajiri au iwe maskini. Kwa hiyo tunapozungumzia kesho iliyo bora, tunazungumzia kwamba ushirika utatusaidia kuleta maendeleo endelevu katika nyanja zote. Hata tukitaka kutengeneza mazingira ambayo ni endelevu, tukitaka kutengeneza uchumi ambao ni endelevu, maendeleo ya kijamii ambayo ni endelevu, tunaweza kuyapata kwa kupitia ushirika. Lakini tunajumuisha kila mtu pia, ni kama tunaleta usawa. Ushirika huleta haki sawa, huleta haki sawa kwa wote. Labda kwa sasa naweza nikasema hilo.
Asante sana. Ushirika huleta usawa kwa watu wote, na hilo ndio neno ambalo nimechukua mengi, lakini zaidi pia nimechukua hilo. Mtazamaji, tuje kwa Dokta. Dokta, hapa tunaangalia ushirika ambao hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Hii kesho iliyo bora tunaipataje? Na tupo hapa katika viwanja vya Ipuli, maonesho haya yakiwa yanaendelea. Karibu.
Nikianzia kesho iliyo bora, mimi naiona kama ni kiuchumi na kijamii, kwamba kawaida chochote unachofanya leo tunategemea kwamba kikujengee mazingira mazuri utakapoamka kesho. Ndio maana tunakuwepo na uwekezaji, tunakuwepo na wanasema ukiwa na hela basi weka akiba na vitu kama hivyo, unakuwa unajenga kesho yako iliyo bora zaidi. Lakini sasa kauli mbiu hii mimi naiona katika mazingira tofauti. Moja, kama ambavyo profesa amesema na kama ambavyo nimeanza kusema mwanzoni pale kwamba hapa kwenye maadhimisho haya kwanza tuna vyama vya aina tofauti tofauti. Hii inaonyesha kwamba wananchi wetu wako kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ili uweze kuwafikia lazima uwe na chombo ambacho kinaweza kikawagusa katika maeneo yao, na hii ni ushirika. Tumesema kwamba tuna vyama, tuna wanaushirika ambao wanafanya kilimo. Kwa hiyo kesho yao iliyo bora wanataka waipate kwenye kilimo. Kuna wanaushirika ambao wao wamejikita kwenye kutafuta mitaji. Unaona tuna SACCOS hapa kubwa kubwa. Kwa hiyo kesho yao iliyo bora ni kupatikana kwa mitaji ili wawekeze kwenye maeneo ambayo wanataka kuwekeza. Kuna wanaushirika hapa wa madini. Kesho yao iliyo bora wanataka waione pale wanavyopata ufanisi kwenye madini. Kuna wanaushirika wa nyumba na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo kwanza ushirika kujenga kesho iliyo bora kwa wote, maana yake ni kwamba kila mmoja katika eneo lake anaweza akafanya ushirika wake na kwenda mbele. Na hii ndio tofauti wa dhana ya ushirika na vitu vingine, kwa sababu maanake ushirika unautumia pale pale kwenye aina ya shughuli yako. Kama wewe ni mama ntilie, basi nyewe mnatengeneza ushirika wenu. Kama nyewe ni bodaboda, nyewe mnaweza mkatengeneza ushirika wenu. Hata waandishi wa habari mnaweza mkawa na ushirika wenu. Mnao. Ehe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiyo ndio tunasema kwamba kwa wote wanaweza wakawa na ushirika, amen, kesho iliyo bora. Lakini naangalia pia ushirika kesho iliyo bora kwa namna ambavyo ushirika katika nchi yetu umekuwa ukisaidia maeneo mbalimbali. Kwa mfano, tuna wakulima wanahitaji kwanza, wanahitaji kufanya biashara, kwa hiyo wanahitaji masoko ya mazao yao. Kwa hiyo ushirika ndio ambao utawasaidia kupata masoko ya mazao yao. Wakulima hao wanataka kuzalisha kwa tija, wanahitaji pembejeo, wanahitaji viuatilifu na vitu kama hivyo. Ukienda mmoja mmoja hautaweza. Namna pekee ni kuwa kwenye ushirika, alafu mnanunua kwa bei nzuri, mnachukua kwa ile quality ambayo inatakiwa, kwa maana ya ubora unaotakiwa na mazingira mengine yote yale ambayo huwezi ukayatekeleza ukiwa mwenyewe, lakini lazima mwe wengi. Tumeona mifano mizuri na jana kwenye mawasilisho mengine tumeona kwa mfano kwenye mazao sasa hivi kwenye kokoa watu wametoka kuuza shilingi 1200, shilingi 2500, wamefika mpaka shilingi 30,000. Lakini hii huwezi ukaipata ukiwa mwenyewe, ni lazima muungane, mkusanye kwa pamoja, alafu aje mnunuzi awakute mmekaa, mwambie sasa wao unatupa shilingi ngapi? Akisema hela kidogo, mnaambia sisi tunadhani tuachie mzigo wetu, uendelee na safari yako. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba watu wamefaidika kwa kupitia mfumo ule wa ushirika. Lakini tunaona sasa hivi kwa mfano kwenye korosho kule, kwenye pamba, vyama vya ushirika vimeanza kujenga tena viwanda vile ambavyo vitachakata.
mazao yao. Sasa hii huwezi ukajenga kiwanda ukiwa mwenyewe unless sasa umekuwa tajiri, ambao sasa hiyo ni wachache sana. Lakini hao wakulima wenyewe wanaungana, wanakusanya fedha zao, wanakatana kidogo kidogo kwenye mazao yao. Kule kwenye korosho kule wanaenda kuzindua kiwanda cha kubangua korosho. Ukienda kwenye vyama hivi vya kanda ya ziwa hapa Chikaku, Chato, Simiyu, Nyanza, wote hawa wanafufua vile viwanda vyao vya kahawa na vile vya pamba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ile huwezi ukaitekeleza ukiwa mwenyewe, na hiyo ubora huo au kesho iliyo bora, maanake ni kwamba lazima sisi wote kwa pamoja tuungane, tuweke uwekezaji, tuungane tupate masoko mazuri, tuungane tupate mitaji ambayo inaweza kutusaidia kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea kama nchi. Kwa hiyo naiona kwamba kesho iliyo bora kwa wote ni kwamba kwanza ushirika unagusa kila mtu, lakini pia unawasaidia hawa wananchi kuweza kujiwekea malengo makubwa ya siku zijazo.
Sawa, tupo katika viwanja vya Ipuli, mtazamaji, hapa ni mjini Tabora, na kikubwa zaidi tukiwa tunaangalia maadhimisho ya siku ya ushirika duniani ambayo kimsingi ni kesho, lakini wakati ushirika huu ukianzishwa ulimwenguni kwa ujumla, nisiseme Tanzania, ulimwenguni kwa ujumla, hii ilikuwa ni kutokana na historia nzuri ambayo ushirika umeweka katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na maendeleo ya kiuchumi, lakini pia maendeleo ya kijamii na maeneo mbalimbali. Sasa ndio maana nikawaalika Dr. Benson Ndiege ambaye ni mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC, pamoja na Profesa Alfred Sifa ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Sasa kuna watu ambao wanatazama hivi sasa, lakini wapo maeneo mbalimbali nchini Tanzania, Star TV, na wengine wapo hapa Tabora. Tunawaambia nini kuhusiana na ushiriki wao katika maonyesho haya na kuweza kupata funzo kubwa kuhusiana na masuala mazima ya ushirika? Karibu sana, tuanze na Profesa.
Asante sana. Lengo la maonyesho haya ambayo kwa sasa yamedumu wiki nzima na kesho tunafikia kilele na ni duniani kote. Lengo kubwa ni kuwaleta pamoja wanaushirika ili waweze kuonyesha shughuli ambazo zinafanyika kwenye ushirika, jamii iweze kuona ni kwa namna gani ushirika unafanya kazi na unachangia kiasi gani. Lengo lingine ni kuwakutanisha wanaushirika ili waweze kubadilishana uzoefu, kwamba kama sisi tunauza korosho kule, tunalima na kuuza korosho Mtwara, labda sasa hivi kuna Singida kule Itigi kilimo cha korosho kimeanza, wanaushirika wale waweze kushare experience, waweze kushare uzoefu wao. Lakini pia ni platform ya kujifunza, ni ili wananchi wanapokuja hapa wakipita wajifunze, waone teknolojia mbalimbali, lakini waone namna mbalimbali ambazo wanaushirika wanafanya kazi. Ukijaribu kuangalia kwenye uwanja huu wapo wanaushirika, lakini tuna wadau wengine pia. Kwa hiyo lengo la maadhimisho haya ni pamoja na kuwaleta wadau wengine. Utakuta kuna makampuni yanayofanya biashara, utakuta kuna mabenki ambayo yanafanya kazi na wanaushirika, pamoja na wadau wengine wote wanaletwa pamoja ili kuja kuangalia shughuli za wanaushirika. Lakini kikubwa kingine tuseme ni kwamba tunakutana wanaushirika ili kusherehekea mafanikio. Kama alivyoeleza mrajisi hapa, kuna watu ambao wamepata mafanikio makubwa kwenye kuuza mazao yao kadhalika. Kwa hiyo tunakutana hapa ili kusherehekea pia mafanikio yetu, kuulizana mwaka mzima huu tumefanya nini. Kwa hiyo nawaambia wananchi kwamba ni vizuri hasa wa Tabora waliopo karibu, lakini na wale wengine wote wanaoweza kufuatilia, kwanza wahakikishe kwamba wanafika kwenye maeneo haya ili wajifunze. Kuna vingi sana vya kujifunza hapa kuhusiana na ushirika na hasa umuhimu wa ushirika. Ni wakati ambapo ukifika hapo naamua, kama ulikuwa hujawahi kuwa mwanaushirika, utaamua siku hiyo kuwa mwanaushirika.
Sawa, nashukuru sana Profesa. Sasa hili pia nilirejeshe kwako Dokta, na baada ya hapo tutakuwa tukielekea mwisho wa majadiliano yetu, na pengine kama kuna lolote la ziada mtanifahamisha. Tuangalie pia ile ambalo unawaambia wananchi ambao wapo nyumbani, lakini pia wana ushirika ambao hawajafanikiwa kufika hapa, lakini wanatazama moja kwa moja hapa Star TV. Karibu sana.
Kwanza niungane na profesa, ameelezea vizuri kwa nini tuko hapa, kwa maana ya kusherehekea mafanikio, kujifunza, kushare experience, lakini pia kuonyesha shughuli zetu mbalimbali ambazo tunazifanya, lakini pia kuangalia changamoto ambazo tunazo na kuwekea mikakati ya pamoja. Na ndio maana ndani ya wiki moja kuna kipindi ambacho tunaita kongamano la ushirika. Wanaushirika wanakaa tu na kuweka mikakati. Lakini hata kama hatukupata, wale ambao hawakupata muda wa kufika, mikoa ya karibu, kwa maana kwanza mkoa wa Tabora.
Mbali.
Ehe, ya kwanza wale ambao wako karibu tuendelee kuwaalika kwamba sasa kesho tunapofunga na tutakuwa na viongozi wetu wa kitaifa wakituelekeza mambo mbalimbali ambayo tunaendelea nayo ya ushirika, mikakati mbalimbali ya serikali, basi wale wafike hapa. Ni wote, yani vijana wadogo, kwa maana wanafunzi, kwa sababu ushirika unatakiwa kuanza kujifunza ukiwa mdogo, waje wasikilize. Lakini pia kuna wakulima, kuna wavuvi, kuna wafanyabiashara, yani yoyote ambaye anaguswa na ushirika, kwa sababu ushirika unagusa kila mtu. Tuje tusikie mikakati ya serikali, kuhusu ushirika. Lakini kama ambavyo tunaona sasa hivi na kama ambavyo umeniuliza, tuna vyombo vya habari kama hapa Star TV iko live kabisa, na itakuwa live leo, itakuwa live kesho.
Ndio.
Kwa hiyo kama uko mbali sana huwezi kufika, basi weka Star TV kuanzia kesho, leo na kesho asubuhi mpaka jioni, tutakuwa hapa tukifunga haya maadhimisho. Utapata ujumbe mbalimbali kutoka viongozi, lakini pia na wanaushirika. Kwa hiyo mimi niwaalike Watanzania wote popote pale walipo washiriki kwenye siku ya ushirika duniani kwa namna hiyo. Wanaoweza kufika tufike, lakini wale ambao hawataweza kufika kutokana na umbali, basi waungane nasi katika vyombo vyetu vya habari, hasa Star TV na vyombo vingine, kuweze kupata nini ambacho kinaendelea kwenye viwanja hivi vya Ipuli hapa mjini Tabora.
Dokta, kuna la ziada
Hatuna la ziada, tunashukuru sana
au mengine mtayasema pia wakati mkiongea katika majukwaa haya?
kwa maana ya tutakapokuwa tunaendelea. Ni kweli tuna mambo mengi of course, kwa sababu hapa tumekuja na profesa.
Juzi mazingira, tumeona benki yenyewe ya ushirika, tumeona kongamano la kina mama
Uko sahihi kabisa, uko sahihi kabisa, kwa sababu katika wiki nzima tumekuwa na vitu zaidi ya vile vikubwa kwenye ushirika kama ulivyotaja. Tulikuwa na siku ya mazingira kuangalia jinsi ambavyo ushirika unaweza kufanya na mazingira kuchangia, lakini tulikuwa na benki ya ushirika ambayo tunaenda kuizindua kabla ya mwezi wa 9 tutakuwa tumezindua. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kupata leseni, lakini pia tulikuwa na siku ya stakabadhi ghalani kufundisha jinsi ya wananchi kuweza kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani kuuza mazao yao. Lakini pia ninachosema ni kwamba bado siku ya kesho ni muhimu, kwa sababu pia viongozi mbalimbali watakuwa na jumbe mbalimbali kuhusu namna ambavyo tunaweza tukaenda kwenye haya yote tuliyoongea, lakini na mengine ambayo hakuweza kuongelewa katikati ya wiki.
na Star TV tuko live na tuendelea kuwa live mpaka wakati tuna
Sana, kwa sababu mmekuwa nasi hapa kwa wiki nzima kuanzia tarehe 29 mpaka leo mkijaribu kuonyesha mambo mbalimbali, na naamini Watanzania wengi watakuwa wamepata ujumbe, watakuwa wamepata elimu ya ushirika kupitia kwenye Star TV. Nashukuru sana.
na wakati dokta akisema haya, mtazamaji, ni kuombe tu kama una maoni ama una ushauri usisite kufanya hivyo kwenye namba 0688817818. Niandikie ujumbe wako mfupi kupitia 0688817818 nami nitausoma ujumbe wako kama ulivyoutuma. Tuambie jina lako ni nani na uko wapi. Tuma ujumbe wako katika kipindi hiki cha TUONGEEASUBUHI hapa Star TV. Sasa Profesa, Dokta ameeleza kwa kina, na wewe pia tazama pale alafu waambie sasa wananchi kuhusiana na kile ambacho kinafanyika hapa na uwaite pia.
Yeah. Asante sana. Mimi kwa kumalizia, labda nitoe mambo mawili.
Karibu.
Moja kwa wanaushirika, kwamba wanaushirika tuzingatie dhana ya ushirika, misingi ya ushirika na maadili ya ushirika. Wanaushirika wote popote walipo wajue kwamba ushirika ni fani kama fani nyingine, kwa hiyo ina misingi yake. Sisi kama wataalamu ambao tunafundisha na kutafiti ushirika, tunawaasa kwamba wazingatie misingi ya ushirika, waajiri watu wenye weledi wa ushirika na wafanye kazi zao kwa kuzingatia dhana na misingi ya ushirika ambayo wanaifahamu. Swala la pili ni wakaribishe Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Wanaushirika nawaambia kwamba hiki ni chuo chao kwa ajili ya shughuli za wanaushirika na wananchi kwa jumla. Sisi tupo tayari kufanya kazi nao, tupo tayari kuwasaidia. Kama wana changamoto zozote wawasiliane na sisi, lakini tunawakaribisha pia walete watoto wao na hata wao wenyewe waje kusoma, na kama wanahitaji wana changamoto mahali popote watutafute, tutafika kule walipo kwenda kuwasaidia. Ni hayo, na niendelee kuwakaribisha kwenye hivi viwanja vya Ipuli leo na kesho tunapoenda kufunga. Asante.
Asante sana Profesa. Dokta, bila shaka hakuna la ziada au kuna uliokuwa umelisahau?
Hapana. Sahau, na ninaamini kwamba kwa sababu tunaendelea na mahojiano, tunaendelea na kuzungumza na wadau mbalimbali, bado wananchi wanaweza kupata mambo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tushukuru tu kwa namna ambavyo mmeamua kuonyesha wananchi namna gani ambavyo ushirika unagusa maisha yao. Kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa hatufahamu, lakini tunapopata forum kama hizi na tukapata waongeaji wazuri kama wenzetu ambao wanakuja, watu wa TFS, watu wa benki, watu wa stakabadhi, kwa kweli wananchi wanakuwa wanapata uelewa mkubwa, kwa sababu wakati mwingine watu wana historia ambayo sio nzuri. Kwa hiyo anaamini tu, akiambiwa ushirika anaamini ni kitu fulani ambacho kishakuwa kibaya, lakini sasa akisikia haya na akiona haya, akiangalia, basi anajua kwamba kumbe tunaweza tena kama Tanzania tukafanya mambo makubwa. Mimi nasema ni makubwa kwa sababu nikitembea kwa mfano Kilimanjaro, ninaambiwa historia inasema kwamba ghorofa la kwanza pale lilikuwa limetokana na ushirika. Chuo kikuu kilichoko pale kilitokana na ushirika. Ukija hata Mwanza ni hivyo hivyo, ghorofa refu kabisa la kwanza pale Mwanza lilikuwa ni la ushirika. Sasa kwa nini tusiende tena huko ya miaka ya 60? Tunaweza, na ndio maana sasa hivi unaweza kuona hali gani ambayo iko hapa. Unaweza kuona vyama vikubwa vya akiba na mikopo, vyama vikubwa vya mazao, vyama vikubwa vya ufugaji, vya nyuki, vya nini. Kwa hiyo tukienda hivyo, ninaamini kwamba tunakoelekea ndipo tutakapopata kesho iliyo bora kupitia vyama vyetu vya ushirika.
Na mimi niongezee tu alichokisema profesa pamoja na dokta hapa ni kwamba katika maonesho ama maadhimisho ambayo nimekuwa nikishuhudia mara kwa mara kimsingi, lakini ya mwaka huu ambayo imeanza tarehe 29 na kilele chake ni hapo kesho, ama hakika ametia fora kubwa kweli kweli, na watu mahudhurio ni makubwa. Na unaposema kwamba ametia fora kwamba ni mahudhurio ya watu ni wengi, wanakuja hapa kwa ajili ya kujifunza mambo kadha wa kadha, lakini pia vyama mbalimbali vya ushirika SACCOS zipo nyingi hapa katika kuhakikisha kwamba yote ambayo anayasema basi yanafikiwa kwa usahihi zaidi. Dokta, nakushukuru sana kuja kwenye kipindi.
Asante sana.
Asante sana, nikupongeze kwa kazi nzuri, na sisi tupo nawe bega kwa bega mpaka kieleweke.
Kwa kweli mnafanya.
Asante sana Profesa, pia nashukuru sana kuja kwenye kipindi
Asante sana Bwana James, tunashukuru sana kwa fursa hii.
na wasisitiza pia kama ulivyosema vijana wakasomea ushirika, lakini pia ambapo ni ushirika waje waongeze utaalamu pale Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Profesa Alfred Sife ambaye ni makamu mkuu wa chuo hicho, asante sana kushiriki kwenye kipindi, lakini pia Dr. Benson Ndiege ambaye ni mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC. Asante sana pia Dr. Na mtazamaji, basi hii ni hatua ya kwanza ya maongezi yetu ambayo tumeyamaliza kwa hivi sasa, na sasa tuangalie upande wa mazingira. Moja kati ya maeneo ambayo yamewasilishwa vizuri hivi karibuni katika mawasilisho ambayo yalifanyika hapa ilikuwa ni eneo la mazingira, na sisi tukasema kwamba ni vema tuwatafute watu ambao wanahusika zaidi na mazingira. Tutaangalia upande wa mazingira ni kwa namna gani tunahakikisha kwamba misitu yetu inakuwa salama zaidi, na baada ya hapo katika kipindi hiki pia tutakuja kufahamu uwekezaji wa taasisi za kifedha katika eneo la kilimo, wenyewe wanafanya nini katika kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa endelevu hapo baadaye. Lakini kwa hivi sasa basi tutaanza na muhusika katika eneo la mazingira, atatufahamisha. Oh, sawa sawa. Karibu sana kwenye kipindi, na hii inaonyesha kwamba tupo live kutoka hapa viwanja vya Ipuli Tabora. Karibu sana kwenye kipindi. Tunapoongelea masuala mazima ya ushirika, hatuwezi tukaacha kuongelea eneo la mazingira, na kwenye mazingira tunaongelea eneo la misitu. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwanza habari za asubuhi mkuu.
Habari ni njema, tunamshukuru Mungu na asante pia kwa kunialika katika kipindi chako kizuri.
Sawa. Sasa matangazo haya moja kwa moja, nataka kwanza mtazamaji afahamu tupo na nani na cheo chako ni kipi katika kipindi hiki. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Hifadhi Ebrantino Mgee, lakini pia ndiye kamanda wetu wa kanda yetu ya Magharibi ambayo inahusisha mkoa wetu wa Katavi, Kigoma, Tabora pamoja na Shinyanga. Kwa jukumu letu sisi kama TFS, kazi kubwa ni usimamizi wa rasilimali za misitu hapa nchini.
Sawa. Na nafurahi sana mtazamaji, kwa sababu nipo na mhusika mkuu wa wakala wa huduma za misitu nchini Tanzania TFS, lakini kanda hii, kanda ya magharibi.
Kanda ya Magharibi.
Sawa, nipo na mkuu. Hebu niambie kwanza, msitu kwanza hapa kanda hii ipo salama?
Kwa hali ya misitu kwa sasa ipo salama. Na kama tunafahamu kwamba kanda yetu ya Magharibi ndio kanda kiongozi kwa maana ya kulingana na tathmini ya rasilimali za misitu tuliofanya mwaka 2015, nchi yetu Tanzania bara tuna eneo la misitu la hekta milioni 48.1. Kwa hiyo asilimia 35 ya eneo hili la misitu inapatikana kanda hii ya magharibi. Kwa hiyo ni kanda kiongozi kwa maana ya uwanda mkubwa wa misitu ukilinganisha na kanda nyingine.
Sawa. Na nikupongeze kwa kazi ambayo mnaifanya kwa ukanda huu, kwa sababu ni moja kati ya ukanda ambao una changamoto ya hali ya hewa na nini, lakini bado mnapambana katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa pa kijana.
Asante sana kwa pongezi hizo, na sisi ni wajibu wetu labda kwa ufupi niseme kwamba Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ulianzishwa kwa mujibu wa sheria na mwaka 2010 kwa tangazo la serikali namba 269, na umepewa jukumu kusimamia misitu ya serikali kuu na misitu na mashamba ya serikali kuu, lakini pia imepewa jukumu la kusimamia na uendelezaji wa manzuki kwa maana mashamba ya nyuki, lakini imepewa jukumu pia la kuhakikisha tunasimamia maeneo yasiyohifadhiwa kisheria. Kuna misitu ambayo haijahifadhiwa kwa maana ya hayapo kwenye ardhi ya sio ardhi ya hifadhi za kijiji wala sio hifadhi za halmashauri au sio hifadhi za taifa. Kwa hiyo maeneo yote ambayo hayajahifadhiwa kisheria sisi tunasimamia misitu hiyo. Lakini tuna jukumu pia kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za mbegu na vipando bora. Kwa pia tuna ni wazalishaji wa mbegu bora za miti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na uhakika wa mbegu bora za miti iweze kuendeleza kizazi hiki. Lakini pia tunafanya shughuli za usimamizi wa sheria. Unajua taasisi wajibu wake kusimamia sheria ambazo zinatungwa na serikali kuu, lakini pia na utekelezaji wa programu mbalimbali na sera zake. Lakini pia tuna wajibu pia kutoa elimu kwa umma. Nafahamu elimu kwa umma ndio msingi mkubwa katika kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki moja kwa moja katika jukumu hili la msingi la uhifadhi wa misitu pamoja na ufugaji wa nyuki.
Sawa. Hongera sana kwa kazi hiyo. Mpo pia katika maadhimisho ya ushirika duniani ambapo kimsingi kilele ni tarehe 6. Nasi Star TV tumebeba ajenda hii kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kama ilivyo kawaida ambavyo watu tuna seti ajenda kuhusiana na hili la umuhimu wa ushirika. Sasa ushiriki wenu katika juzi niliona kimsingi mlikuwa katika jukwaa pale mkitoa mada kuhusiana na umuhimu wa mazingira na mambo kama hayo. Hebu niambie hapa, mliwaambia nini wananchi katika uwasilishaji huu? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika wasilisho letu, kama nakumbuka, ilikuwa ni siku ya kwanza kama kungani ya pamoja ya kutoa masuala haya ya hifadhi ya mazingira. Sisi TFS tulikuja na mada inayoelezea umuhimu wa hifadhi ya mazingira na athari ya tabia ya nchi katika maendeleo endelevu, na tukijikita zaidi wajibu wa vyama vya ushirika katika kuhakikisha tunakuwa na hifadhi nzuri, lakini maendeleo mazuri ya uhifadhi wa mazingira, lakini pia kuhakikisha tunachangia maendeleo endelevu. Tulisema mada hii kwa sababu ushirika unajikita kwenye nguzo ya maendeleo endelevu pia. Tunapozungumza maendeleo endelevu pia lazima yawe na sura tatu. Sura ya kwanza lazima yawe endelevu kwa kiuchumi, lakini pia yawe maendeleo endelevu kijamii, lakini yawe maendeleo endelevu yanayojali uendelevu wa hifadhi ya mazingira. Kwa nini tunasema hifadhi ya mazingira? Kwa sababu mazingira ndiyo ambayo yenyewe ni tunasema ni ndio muhimili mkuu wa mambo yote.
Sema tu ndo uhai.
Ni uhai, nakushukuru sana kuweka vizuri, uhai wa mambo yote ambayo yanatendeka. Kwa hiyo tukiwa na mazingira yakiharibika tunapata changamoto mbalimbali. Tuna mifano kadhaa ambayo kama nchi tumeiona kwa mwaka huu na miaka iliyopita, lakini tuseme kwamba mabadiliko, uharibifu wa mazingira umechangia sana mabadiliko ya tabia nchi, na athari za tabia nchi ziko wazi. Tumeona kuongezeka kwa joto, lakini pia kuongezeka kwa magonjwa ambayo pia hayakuwepo kwenye maeneo husika. Tumeona pia ukame uliokithiri, lakini pia tumeona pia uwepo wa majanga ya mafuriko kwa maana ya mvua zilizopitiliza zaidi, na athari hizi zinaenda kuharibu moja kwa moja uchumi wetu. Sasa tuje kwa muktadha huu wa ushirika, tulikuja na mada hiyo kwa maana kwamba ushirika una jukumu hilo, wajibu wao ni mmoja wa msingi kuhakikisha kwamba sio tu wanahakikisha uendelevu wa kiuchumi na kijamii, kwa maana kujenga pamoja jamii pamoja, lakini pia lazima wahakikishe mazingira yetu yanalindwa. Na tulijikita kuelezea athari ya ukataji wa miti hovyo. Tuliamua kujielekeza hapo kwa sababu ushirika mwingi, hasa ushirika unaohusiana na kilimo chetu cha tumbaku, ni moja wa wadau ambao wanatumia kiasi kubwa cha kuni. Sasa matumizi ya kuni ndiyo mojawapo ni moja ya athari, ni visababishi vya kutoweka kwa misitu ambao pia inachangia uharibifu hali mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kuna labda kwa ndugu mtangazaji, wananchi wafahamu tu kwamba studies zimefanyika na kubaini kwamba tani moja ya tumbaku inakaushwa kwa kuni za meta za ujazo 19. Hizi kiasi hiki sio kidogo, ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa ushirika, namna ambavyo nao wao wanaweza wakachangia kwanza kuhakikisha tunahama kwenye matumizi haya ya nishati ya kuni katika kukaushia tumbaku, tuje na nishati mbadala ambazo zitakuwa zinasaidia sasa kuondoka kwenye utegemezi wa kuni na baadaye kuelekea kwenye kutumia nishati mbadala. Lakini pia ushirika una wajibu pia kuhakikisha kwamba badala ya kutegemea misitu yetu ya hii ya asili au kuni za miti ya asili, basi waje na ubunifu wa kuhakikisha kwamba kila mshirika, kila chama cha ushirika kinakuwa kina shamba lake la kuotesha miti ili iliweze kutoa nishati hiyo, wakati tunaenda kwenye mabadiliko kutoka kwenye matumizi ya nishati hii ya kuni tunavyoelekea kwenye nishati ya mbadala. Na hapa kuna hii kipindi ambacho ni cha mpito, hatuwezi kukwepa kwamba lazima kuni itahitajika, lakini sasa ushirika ujikite sasa kuongeza na kuhakikisha namna kwamba unaweka wanaushirika wanakuwa na mashamba yao ya miti.
Sawa, asante sana mtazamaji, nipo na mtu ambaye ana dhamana ya kuhakikisha kwamba swala zima la mazingira hususani uwepo wa misitu basi linakuwa imara kabisa katika ukanda huu ambapo kwa siku ya leo tupo katika kipindi. Nakukumbusha tu kwamba hapo baadaye pia tutaangalia katika sekta ya kilimo ni kwa namna gani taasisi mbalimbali za kifedha zinajihusisha na swala zima la ushirika hususani kwenye eneo la kilimo. Mgeni wangu atakuja hapo baadaye. Na sasa bado tukiwa tunaangalia kwenye upande wa mazingira. Sasa hayo mmewaambia juzi wananchi na wanaushirika na ambao wapo katika eneo hili. Lakini sasa tuangalie pia nyie tunapoangalia ushirika kujenga kesho iliyo bora kwa wote. TFS haiwezi ikaondoka hapo, na nyewe lazima iwepo. Karibu sana.
Asante sana. Na kama kauli mbiu inavyosema, ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Maana yake nini? Kwamba shughuli hii ya shughuli zote tunazofanya, iwe chama cha ushirika, viwe mtu mmoja mmoja, lazima ujikite kwenye ile misingi ya maendeleo endelevu kama nilivyosema mwanzoni. Na tumesisitiza kwamba hauwezi kuwa na maendeleo endelevu kama mazingira yako yameharibika. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa kwamba TFS pamoja na taasisi nyingine za uhifadhi na tumejikita kuhakikisha kwamba wananchi wanahamasishwa kuhusiana na hifadhi hii ya mazingira, kwa sababu ndio muhimili mkubwa na ndio kesho bora inapozalishwa hapo. Hata ukiangalia kauli mbiu zetu za uhifadhi tunasema tunajikita habari ya kurithisha kizazi kijacho, kwamba tumerithishwa tuwarithishe. Ni moja hiyo ikichangia kwamba lazima tuwe na tunafanya shughuli ambazo zinajali kesho yetu ya kesho. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza na sisi ni kauli mbiu ya wizara pia maendeleo endelevu, kuhakikisha kwamba tunarithisha vizazi vijavyo, lakini na sisi taasisi zote za uhifadhi tunahakikisha kwamba wananchi wajulishwe kwamba uhifadhi wetu unahitaji kujenga kesho iliyo bora kesho, kujenga kesho iliyo bora, lakini msingi wake mkubwa kama nilivyosema ni kurithisha, tumerithishwa tuwarithishe.
Sawa. Tumerithishwa na sisi tuwarithishe.
Nilitaka pia kufahamu sasa, manake bado hii changamoto ya uharibifu wa misitu, watu wanatumia misitu, wanakata misitu kwa sababu mbalimbali tu, wengine mkaa, wengine kuni, wengine mambo kama hayo, lakini bado nyewe mnafanya kazi nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba watu wajue kabisa kwamba uharibifu huo kesho utaleta madhara ambayo umeyataja, ambayo mabadiliko ya tabia nchi tumeona juzi, mafuriko, tumeona mvua kubwa, tumeona magonjwa, tumeona joto kali. Haya yote yanasababishwa na hayo. Sasa mipango yenu ya baadaye katika kuhakikisha kwamba wote panaendelea kuwa pa kijana, misitu inaendelea kuwepo kwa wingi zaidi, tunafanya nini?
Mikakati yetu taasisi mosi, kwanza tumejikita zaidi kwenye elimu kwa umma, lakini pili tunaendelea na programu mbalimbali za kuhakikisha tunaongoa ardhi ya miti ambayo imetoweshwa kwa kushiriki kwenye kampeni mbalimbali za upandaji wa miti ambazo nchi nzima, kama unavyofahamu, nchi nzima tuna kampeni mbalimbali zinazoendelea, na sisi TFS ndio taasisi kiongozi kuhakikisha tuna upatikanaji wa mbegu bora za miti, lakini na miche ya miti, wananchi wasipate shida. Lakini tatu, TFS tunaendelea na kuzalisha miti kwenye mashamba makubwa. Jumla tuna mashamba 24 nchi nzima. Kwa hiyo tunaendelea kupanua mashamba hayo kuhakikisha tunapanda miti kwa wingi ili kuhakikisha rasilimali hii ya misitu inakuwepo ya kutosha, kwa sababu mahitaji kwa mujibu wa tathmini tulioifanya mwaka 2015, mahitaji ni makubwa ukilinganisha na uzalishaji na uwepo na uzalishaji wa miti, uwezo wake wa misitu kuiwezesha sekta hii kudumu. Kwa hiyo tunahamasisha pia wananchi kujikita mmoja mmoja pia kuwa na mashamba yao binafsi, na si kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini pia kutoa elimu kwa umma kupitia njia mbalimbali kama tulivyopo hapa sasa, kupitia Star TV kuwaelimisha wananchi namna bora kwamba ni jukumu la kila mmoja sasa kuhakikisha hifadhi za misitu na upandaji wa miti na kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa pamoja. Tunafahamu nyenzo mojawapo kubwa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni upandaji miti. Ni upandaji miti kwa sababu itapunguza ile hewa ukaa ambayo ndio inasababisha uharibifu wa lile tabaka la juu ambalo baadaye ikishaharibika tabaka la juu ndio inasababisha mabadiliko haya ya tabia nchi.
Sawa, mtazamaji, tunasonga mbele na maongezi haya mazuri, na kimsingi tukiwa tunaangazia maadhimisho ya siku ya ushirika duniani, na sisi Star TV tumeseti ajenda kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Leo ndo tunahitimisha, lakini kesho ndo kilele cha ushirika duniani, siku ya tarehe 6, amini tarehe 6 mwezi wa 7. Kila mwaka huwa ni siku ya ushirika duniani, lakini sisi tumeiseti kuanzia Jumatatu kama ilivyo kawaida tu. Katika kipindi hiki huwa tunakuwa na ajenda mbalimbali, lakini ajenda ya wiki hii imekuwa ni umuhimu wa ushirika nchini Tanzania. Na kwa hivi sasa tukiwa tunaangalia eneo la mazingira, nakumbusha tu kwamba hapo baadaye pia tutaangalia eneo la kilimo, maanake tumeangalia masuala mazima ya ushirika kwenye elimu, tunaangalia mazingira, na hapo baadaye tutaangalia eneo la kilimo, na tutakuwa na mgeni ambaye hapo baadaye nitamtambulisha. Na tukiwa tunaelekea ukingoni mwa maongezi yangu mimi na wewe, pengine una yapi sasa ya kuiambia jamii kuhusiana na maadhimisho haya, lakini pia kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa kijana salama kwenye uhifadhi wa mazingira, hususani eneo la misitu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika maadhimisho haya kama kauli mbiu inavyosema, ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Maana yake wajibu wa ushirika ni kuhakikisha kwamba inajikita kwenye misingi ile ya maendeleo endelevu, na mojawapo ni suala la hifadhi ya mazingira. Na kwa kufanya hivyo ushirika una wajibu kwanza, mosi, kuhakikisha kwamba unakuja na kuhamasisha kuja na mbinu bora zaidi za matumizi ya nishati mbadala katika shughuli zao. Na niseme wazi kwamba hasa kwenye eneo la ushirika unaohusiana na kilimo cha uzalishaji wa tumbaku, wana wajibu huo kuhakikisha kwamba wanakuja na njia mbadala ya uzalishaji wa ukaushaji wa tumbaku, lakini pia uhakikishe ushirika huu unahamasisha namna nzuri ya kuja kila chama cha ushirika kuwa na shamba lake la miti, ambayo pia wakati tunavyopita kwenye kipindi cha mpito kuelekea nishati safi ya kukaushia tumbaku, basi kila mwana ushirika awe na shamba lake. Lakini kwa wananchi kwa ujumla kwamba tuna wajibu kuhakikisha kwamba tunatunza na kuhifadhi rasilimali hizi za misitu ambazo tumerithishwa.
Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu mkubwa wa kuhifadhi Edeni yetu. Kama mnavyofahamu, Mwenyezi Mungu pia kabla hajamuumba Adamu na Hawa aliandaa bustani, na baada ya hapo akamuumba Adamu na akamwambia aitunze. Kwa hiyo hii ni bustani yetu, na lengo kubwa ni manake bustani hii manake ni mazingira mazuri kwa ajili ya ustawi wa sisi wenyewe, kwa ajili ya kizazi chetu hiki na kizazi kijacho. Kwa hiyo tunawaalike pia wananchi kushiriki kwenye programu mbalimbali za upandaji wa miti, tuna programu za kitaifa tunazoendesha kila mwaka, na pia tuna vitalu vyetu vya miche ya miti kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tunawaalika wananchi wakachukue miti na kuweza kupanda kwenye maeneo yao ya kaya, lakini pia wasisite kutembelea ofisi zetu za Wakala Huduma za Misitu zilizopo Tanzania nzima. Kila wilaya tuna ofisi hizo. Kwa hiyo wajikite kutembelea kwenye ofisi hizo na waweze kupata elimu kwa umma, lakini pia kupata ushauri wa kitaalamu juu ya namna bora ya utunzaji wa miti, lakini pia kushiriki kikamilifu katika hifadhi ya mazingira.
Pengine ACC Brantino Mgie, kamanda kanda ya Magharibi TFS, kuna lingine la ziada ambalo jamii inatakiwa ilifahamu la mwisho?
La mwisho ni kwamba serikali imezindua mkakati wetu wa nishati safi ya kupikia. Naomba tuungane moja kwa moja kwa sababu mkakati huu unalenga pia kuchangia kuongoa uharibifu wa misitu yetu. Kwa wananchi na wasihi kuendelea tubadilishe mtazamo sasa, tutoke kwenye nishati hii ambayo ni chafuzi kwa maana ya matumizi ya kuni na mkaa, na sasa tuelekee kwenye matumizi ya nishati safi. Lakini pili ni waombe wananchi kuzingatia taratibu zetu. Rasilimali hizi zimewekwa kwa ajili ya matumizi, kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kumsaidia binadamu. Lakini na serikali nayo imeweka mifumo mizuri kuwa na mifumo mizuri ya usimamizi wa rasilimali hizi. Tunaomba, tunawasihi kwa wale wote ambao wanahitaji kutumia rasilimali za misitu, tunaomba wafuate utaratibu ambao umewekwa na kwa mujibu wa sheria kwamba kuna vibali vinavyotolewa katika uvunaji wa mazao ya misitu. Tunaomba sana wazingatie taratibu hizo na kwamba kila mmoja ana wajibu wa kushiriki kuhifadhi rasilimali hizi za misitu kwa kushiriki kwenye matukio mbalimbali. Kuna matukio wakati mwingine moto unazuka, tushiriki kuzima huo moto kwenye maeneo yetu ya hifadhi, lakini pia tushiriki kutoa taarifa kwa wahalifu ambao wanaharibu misitu yetu. Asante.
Kuna bila shaka kuna la ziada.
La ziada ni tunaomba tushirikiane. Kwanza ni washukuru nyinyi Star TV kwa moyo wenu huu ambao mmekuwa ni televisheni pia kinara kwenye masuala ya uhifadhi na vipindi vyenu vizuri, na sisi tunafarijika sana. Na basi tuwasihi muendelee kushirikiana nasi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambao ndio tujenge pamoja, kwa sababu tunajenga nyumba moja ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na kesho iliyo bora kwa wote. Asante sana ndugu zangu.
Na pale tuna kipindi cha mazingira, Brian Moses ni sehemu kati ya watu ambao wanakifanya kipindi kile kinaitwa Tanzania Kesho ambacho kipo Alhamisi na Jumapili, marudio ni Jumapili, ambacho kimejikita zaidi katika kuangalia kulinda vyanzo vya maji, kuangalia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, usafi wa mazingira na mambo kama hayo. Bila shaka kitakuwa ni kizuri sana kwenu kuingia hapo pia.
Asante sana. Nadhani tutavitumia vipindi hivyo, ni fursa nzuri hizo, na sisi kama tulivyosema tuko kwenye kanda 7 na tuna kanda yetu uzuri, makao makuu yenu ya Star TV ni kanda ile ya Ziwa. Asante sana mtangazaji.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana mtazamaji katika majadiliano haya. Nimekuwa na kamanda wa kanda ya Magharibi, wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, SACC Brantino Mgie. Nakushukuru sana kuja kwenye kipindi.
Asante sana ndugu mtangazaji, nikutakie majukumu mema na niwatakie kilele chema cha siku yetu ya ushirika duniani kesho.
Basi nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, basi hapo tulikuwa tukiangalia swala zima la mazingira, na katika kipindi hapa tumekuwa na SACC Brantino Mgie ambaye ni kamanda wa kanda Magharibi, wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, na ameeleza kwa kina yale ambayo anatakiwa afanyike ili kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa salama kabisa.
Sijaishia hapo. Kama nilivyokuambia, maana katika kipindi hiki leo tukiwa tunaangalia zaidi kilele ama siku ya ushirika duniani, ambapo kesho siku ya Jumamosi ndio siku yenyewe kabisa ikiadhimishwa kidunia, lakini kitaifa maadhimisho hayo yameanza tarehe 29 mwezi Juni na kesho tarehe 6 ndio itakuwa ikihitimishwa katika viwanja hivi vya Ipuli hapa Tabora. Na nikufahamishe tu kwamba Star TV itakuwa nawe katika matangazo ya moja kwa moja kama itawezekana leo, lakini pia hapo kesho kuweza kuhakikisha kwamba inakufahamisha yale ambayo yanaendelea. Kwa hivi sasa ajenda mbalimbali zimejikita katika kuboresha sekta ya kilimo. Sasa unapoongelea pia ushirika, huwezi ukaacha kuongelea kilimo, na tunataka kuangalia pia ushiriki wa taasisi za kifedha ama mabenki katika kuhakikisha kwamba zinasukuma mbele gurudumu la maendeleo hasa katika sekta ya kilimo. Na katika kipindi hivi sasa nipo na Nsolo Mlozi ambaye ni mkuu wa idara ya kilimo biashara benki ya NMB. Karibu sana kwenye kipindi cha Tuongee Asubuhi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na jana nilikufuatilia vizuri na tulikuwa hapa tukifuatilia na uliwaeleza wananchi kuhusiana na kile ambacho nyie mnakifanya kama taasisi ya kifedha katika kuhakikisha kwamba mnasukuma gurudumu la maendeleo mbele hasa katika sekta ya kilimo. Mnafanya nini hasa benki ya NMB hapa? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Nsolo Mlozi, ni mkuu wa kitengo cha kilimo biashara benki ya NMB. Benki ya NMB tunavyozungumza kilimo biashara, tunaangalia mambo manne. La kwanza kabisa kilimo chenyewe, lakini la pili ni ufugaji, la tatu ni kwenye sekta ya uvuvi na la nne kwenye misitu na mazao ya misitu. Kabla sijajibu swali lako, tungeangalia kidogo kwenye takwimu kwenye upande wa kilimo.
Sahihi kabisa. Karibu sana.
Ukiangalia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara za kisekta, kwa maana wizara zinazohusika katika mnyororo wa kilimo, ambapo bajeti imetoka kupitishwa hivi karibuni, utaangalia kumekuwa na ongezeko kubwa sana katika sekta za uzalishaji. Mfano, Wizara ya Kilimo imeongezeka bajeti mpaka trilioni 1.2, lakini pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeongezeka mpaka bilioni 429 za Kitanzania, ambapo utaangalia moja kwa moja mchango huo kwenye sekta na kwenye pato la taifa ni zaidi ya asilimia 15, 16 katika pato la taifa. Maana yake sekta za uzalishaji ikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi na zingine zinachangia kwa kiasi kikubwa. Sasa kwa takwimu hizo, ukirudi kwenye benki ya NMB sasa, benki ambayo imejikita maeneo mbalimbali, kwa sasa hivi tuna takribani matawi 231 na tumefika katika wilaya na halmashauri zote Tanzania. Lakini pia ukiangalia ndani ya takwimu, zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Sasa benki ya NMB ukihusisha swala la kibajeti, ukihusisha takwimu nilizozitaja, sisi kama benki sasa hivi tumeshafika zaidi ya trilioni za Kitanzania 1.6 katika sekta ya kilimo na sekta zote ambazo zinahusisha na uzalishaji, maana ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na sisi katika benki yetu tumeangalia namna kuu ya kuweza kuhusisha kilimo moja kwa moja katika kuhakikisha tunachagiza maendeleo ya nchi katika uzalishaji, kwa sababu ukiangalia kilimo kinagusa Watanzania walio wengi, lakini uzalishaji mkuu, mazao yanayouzwa nje, mazao yanayotumika hapa ndani, viwanda vikubwa duniani na hata ndani vinatumia sana rasilimali za kilimo. Na sisi pia ndani tumejipanga, kwa maana tuna idara ambayo inasimamia kilimo kwa maana ya wateja wadogo wadogo, lakini pia kuna idara inayosimamia kilimo kwa maana ya wateja wakubwa. Kwa maana tukiangalia tuko katika wiki ya ushirika, na ukiangalia wanaushirika ndio wanaojishughulisha sana na kilimo.
Sahihi kabisa.
Ukiangalia ndugu mtangazaji,
Na ndio maana tukakualika pia kwenye kipindi hapa. Ndio.
ndio maana mtangazaji, ukiangalia mazao makuu ya uchumi wa nchi yetu yanalimwa na wanaushirika. Ukiangalia katika kanda mbalimbali, kanda ya kaskazini yako mazao kama kahawa, lakini ukienda kanda ya kusini pia kuna mazao kama korosho, ukienda kanda ya ziwa mazao kama pamba, kanda ya magharibi na maeneo mengine ya jirani utakuta kuna zao la tumbaku, kanda ya kati alizeti, nyanda za juu kusini kokoa, tumbaku pia, mahindi na mazao mengine. Kwa ukiangalia kwa mgawanyiko wa kanda mbalimbali Tanzania bara na visiwani, utaona mazao kwa maana mazao ya shambani, lakini mazao ya uvuvi, utaona bado wanaushirika wana nguvu kubwa sana.
na ndio wanasaidia kulisha. Na sisi benki ya NMB tumejikita kuwafikia wanaushirika walipo. Kwa maana ukiangalia mfano, toa mfano tu kwenye sekta ya mazao ya tumbaku. Sasa hivi msimu umeisha wa ununuzi unakaribia kuisha, lakini tunaona jinsi ambavyo benki ikiwemo NMB tumeweza kuhakikisha tunawasaidia wakulima wadogo wadogo, kwa sababu wale wakulima walioko kule shambani katika maeneo mbalimbali wanaozalisha, wakimaliza kuvuna mazao yale yanachakatwa, yanapelekwa kwa viwanda vikubwa ambao ndio sasa wazalishaji wanaochakata kupitia sasa mfano kama sisi NMB kupitia idara yetu ya wakulima kilimo kikubwa, na pia yanapelekwa nje. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tumejikita kuhakikisha tunafanya mashirikiano na mahusiano mbalimbali na ushirika, vyama vya ushirika maeneo mbalimbali. Tumemaliza tumbaku, sasa tuko kwenye tunakwenda kwenye kahawa, lakini tukimaliza kahawa tunakwenda mazao mengine. Ikifika miezi ya mwisho wa mwaka, mazao kama korosho na mazao mengine madogo madogo. Lingine ambalo tunaliona, tunaendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ukiona miaka ya karibuni zimefanyika jitihada mbalimbali za kimkakati kwenye sekta za uzalishaji kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ukiacha tu ongezeko la bajeti, lakini pia zimeundwa taasisi, bodi mbalimbali za kuweza kuhakikisha tunaratibu pamoja. Sasa uwepo wetu kama benki ya NMB na mashirikiano tulionayo, ukiangalia tunakwenda kuwafikia wananchi, wale wananchi kabisa wanaojishughulisha na kilimo. Na moja ya vitu ambavyo tunavifanya sisi kama benki ya NMB, la kwanza, mikopo ya kawaida. Na utakumbuka tu ni takriban miaka mitatu sasa benki ya NMB tumekuwa mfululizo tunatoa mikopo ya riba nafuu kwa wachakataji, wazalishaji, wakulima kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Riba nafuu nikisema ni riba ya 9% kwa mwaka ambayo inapungua kulingana na unavyotoa marejesho. Maana yake hii inamruhusu mkulima kufanya mambo makuu. La kwanza likiwa kuweza kupata mtaji, akitaka kuweza kuandaa shamba lake, kununua pembejeo, kuweza kuanzisha shughuli mbalimbali shambani, ikiwemo kusafirisha, kuchakata na mambo mengine. Lakini riba ya 9% sio tu tunampa mkopo, lakini sisi tumekwenda zaidi kama benki ya NMB tunatoa ushauri wa kilimo. Kwa hiyo utaangalia benki ya NMB muundo wetu umekwenda zaidi fika wakulima walipo. Ndio maana utaona maafisa kilimo na mameneja mahusiano wa benki ya NMB tunatumia muda mwingi kushinda ambako wakulima wanafanya shughuli zao za kilimo. Lingine katika hilo pia tunatoa mikopo mbalimbali ikiwemo kununua pembejeo, lakini pia kununua mashine mbalimbali zinazohitajika shambani ikiwemo matrekta, ikiwemo mashine za umwagiliaji, ikiwemo viuatilifu, ikiwemo pembejeo mbalimbali ili kuhakikisha mkulima anaweka tija kwenye uzalishaji. Kwa sababu moja ya changamoto ambayo tumegundua kwenye sekta ya kilimo imekuwa ni kilimo kisichokuwa na tija. Kwa hiyo sisi kama NMB na sekta za fedha mbalimbali tunakwenda kuhakikisha wakulima wanalima kwa tija. Anaweza akalima eka moja. Kama alikuwa analima eka moja mfano ya mahindi, alikuwa anavuna magunia 10 tu. Sasa tunakwenda kumwezesha kuvuna magunia mpaka 30, 35 kulingana na uwezo wa eneo alipo, kwa kuangalia mambo mbalimbali ikiwemo kupima udongo, kuangalia afya ya udongo, lakini pia kumshauri mbegu bora, mbolea iliyo bora na mengineyo. Lakini la tatu katika uwezo wetu sisi kama benki ya NMB kuwezesha ni kuweza kuhakikisha tunawapa mikopo hiyo na tunaisimamia kweli ifanye biashara ambayo imetarajiwa. Kwa sababu moja ya changamoto kwenye mikopo ni pale ambapo mtu anachukua mkopo na unafanyia shughuli kingine ambayo haiko kwenye makusudio. Ukiangalia pia moja ya kitu ambacho benki ya NMB tumejikita tena zaidi, hatuwezi kukimbia kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo duniani imekuwa ni changamoto. Na kilimo katika eneo kubwa katika nchi zetu zinazoendelea kimekuwa ni kilimo cha kusubiria mvua. Sasa na mabadiliko ya tabia ya nchi, utaona maeneo mbalimbali kumekuwa na mabadiliko makubwa. Ukitegemea kilimo cha mvua hutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo benki ya NMB tumekwenda kupitia maeneo mbalimbali, tumeanza kilimo cha kuhamasisha kilimo cha umwagiliaji. Wako wakulima mbalimbali wanapata vifaa vya kuwezesha kulima kwa umwagiliaji na kilimo chenye tija zaidi. Kwa badala ya kulima kwa msimu mmoja, wanalima misimu miwili mpaka mitatu, hasa katika mazao ya muda mfupi, lakini mazao ya chakula na mazao ya kibiashara. Lingine na muhimu, tumekwenda sasa kama benki ya NMB tuache wakulima wadogo wadogo kwenye ngazi ya ushirika. Tumekwenda kuongeza nguvu kwenye wakulima wale ambao wanachakata na wanachukua mazao yanayotoka kwa wakulima kuweza kuhakikisha wanaongeza nguvu kwenye mnyororo wa thamani. Maana yake sisi tunawaita wale wakulima wa kibiashara au wakulima wakubwa. Maana yake wale wanafika kwa wakulima kupitia mifumo mbalimbali iliyowekwa na serikali. Ukiangalia mfumo wa stakabadhi ghalani, mfumo mbalimbali ya kuweza kuhakikisha wanaweza kununua mazao na waweza kuyachakata, lakini pia kuongeza thamani, kwa sababu moja ya changamoto utaiona katika nchi zetu hasa hivi karibuni imekuwa ni upatikanaji wa fedha za kigeni. Maana yake sisi kama benki ya NMB tuna jukumu sahihi ambao ukiangalia tunasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Tuna jukumu sahihi la kupunguza changamoto ya upatikanaji wa fedha, ikiwemo kupunguza matumizi ya fedha za kigeni ili kuweza kuhakikisha tunachakata mazao mengi hapa na hatupeleki mazao ghafi nje ya nchi, tunapeleka mazao yaliyochakatwa au bidhaa zilizochakatwa ili kuongeza pato la taifa.
Sawa, nitakupa nafasi ya kuongea mengine mtazamaji, na nimekaa kimya kwa muda mrefu makusudi kabisa ili nimpe nafasi Bwana Nsolo Mlozi ambaye ni mkuu idara ya kilimo biashara benki ya NMB kuweza kuangalia tukiwa tunaangalia siku ya ushirika duniani. Lakini msingi ni kufahamisha tu kwamba kesho Jumamosi ndio siku ya ushirika duniani, lakini sisi kama Star TV kwa kulipa umuhimu jambo hili ambalo kwa hivi sasa serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa inajitahidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linaboreka na linaleta manufaa kwa Tanzania. Ndio maana tumeiset kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa leo, tukiangalia ajenda yetu ni umuhimu wa ushirika duniani. Tunasonga mbele na maongezi haya ikiwa ni saa 2:32, na kikubwa zaidi hapa tukiwa tukiangalia mchango wa taasisi za kifedha katika hili la ushirika, lakini pia kuangalia kwamba vinafanya nini katika kuhakikisha kwamba gurudumu la maendeleo katika sekta ya kilimo linasonga mbele zaidi. Ndio maana tumetumia jitihada kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba tunampata mgeni wetu ndugu Nsolo Mlozi aweze kueleza kwa kina katika eneo hili. Hivi haya ambayo mnayafanya pia mapokeo ya wakulima katika kuhakikisha kwamba wanasukuma mbele kilimo na kinakuwa kilimo cha tija, mapokeo yakoje wakulima wenyewe?
Asante ndugu mtangazaji. Ukiangalia mapokeo ya wakulima yamekuwa ni chanya sana, hasa ukizingatia benki ya NMB ni benki ambayo iko maeneo mbalimbali kama nilivyosema, lakini pia ukiangalia ni benki ambayo inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zaidi ya asilimia 31.8, lakini pia yako mashirika mbalimbali yanayomiliki, lakini pia wanahisa mbalimbali ikiwemo Watanzania wenzetu ambao tunamiliki benki. Kwa hiyo utaona hilo pia limeongeza tija kwenye kuhusisha namna ambavyo sisi tunaweza kufanya kazi na wakulima, lakini hatuwezi kwenda mbali, hata watumishi, wanahisa na wadau mbalimbali ni Watanzania. Tumetoka katika jamii za Watanzania, na takwimu za awali nilisema zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wanashughulika na kilimo. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia ngazi ya bodi, management, viongozi mbalimbali, hata watumishi, tumetoka kwenye familia za Watanzania. Kwa hiyo benki ya NMB unapoihusisha na kilimo, maana yake inahusisha familia zetu. Kwa hiyo tija tunayoionyesha sisi katika kilimo inakwenda kugusa wananchi mmoja mmoja katika maeneo mbalimbali. Hilo sasa linaonyesha namna gani ambavyo sisi kama benki ya NMB tumejikita moja kwa moja kuhakikisha tunaleta tija katika kilimo, na wananchi wamelipokea kwa kiasi kikubwa sana na wamelipokea katika maono chanya, kwa sababu mfano vyama vya ushirika ambavyo leo tuko katika shughuli ya ushirika, tuna vyama vya ushirika maeneo mbalimbali. Sisi kama benki tumekuwa tukihusika nao, kwa maana tunahudhuria mikutano yao, tunawapa misaada na huduma mbalimbali ikiwemo kuhakikisha mikutano inakuwa yenye tija, lakini pia tunaendelea kuwapa elimu bora ya masuala ya kilimo, kwa maana sisi sio kutoa fedha tu kama mikopo, lakini ni dhahiri tunahitajika pia kuhakikisha wale tunawakopesha wanafanya kilimo endelevu na wanarejesha. Sababu moja ya changamoto katika sekta ya mikopo, hasa katika mikopo ya kilimo, ni urejeshaji. Kwa sisi kama benki ya NMB, kitu ambacho tunakifanya zaidi kuwahusisha wakulima wetu na wakopaji wetu kwenye sekta ya kilimo, hasa wanaushirika, ni kuhakikisha tunatengeneza mifumo sahihi ya kukopa kwa riba nafuu kama tulivyosema, lakini tunawawezesha wakikopa mikopo ile tunasimamia kadri uzalishaji unavyoendelea. Mfano katika mazao mbalimbali, ukichukulia mfano zao la tumbaku, kipindi ambapo wanaenda shambani, tunakuwepo tunaangalia mahitaji walionayo, tunahusisha na uwezo wa mkulima mmoja mmoja, lakini uwezo wa chama cha msingi, ili zile ekari alizosema atalima. Lakini pia wakianza kuweka mbolea, tunafika pale tunaona mbolea inawekwa, lakini mbolea inayowekwa iwe sahihi na kiwango kinachohitajika. Wakifika kwenye kuhakikisha majani yameanza kutoka, majani yanakwenda kuangaliwa, tunafanya upembuzi yakinifu tukiwa na wataalamu mbalimbali katika sekta hiyo. Na ikifika kipindi cha masoko pia tunakuwepo, tunamuona mnunuzi ni nani, na masoko yanafanyika kupitia ushirika, kupitia vyama vya ushirika, na mpaka mnunuzi anachukua kwenda ghalani, na mnunuzi anapowalipa wakulima, akiwalipa wakulima fedha zao, wakulima tunapata rejesho letu, lakini pia tunawapa fedha zao ambazo zinabaki, na tunaendelea zaidi kuwashauri vitu gani wafanye katika sekta ya kilimo, ikiwemo kuanza kuandaa shamba, lakini kujiendeleza kiuchumi. Ndiyo maana utaona mchango mkuu wa sekta za fedha utapita maeneo mbalimbali, unaona mabadiliko ya maendeleo. Mfano, unakuta sasa wananchi wanajenga nyumba bora, wananunua vifaa vya usafiri, wanaweza kusomesha watoto katika shule mbalimbali na maeneo mbalimbali. Nitakupa mfano. Si kwa kilimo tu, lakini kwenye sekta ya mifugo. Utaona hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la mahitaji ya mifugo mbalimbali, mfano ukiangalia ng'ombe katika maeneo mbalimbali. Lakini wale watu wanaohusika, wafugaji ambao nao wako katika ushirika pia, unawaona kabisa wanafuga kwa tija. Nyama inanunuliwa, nyama inasafirishwa kwenda maeneo mbalimbali, na wanasomesha watoto katika shule mbalimbali za viwango vya juu kabisa, na unaona kabisa wanaweza kuishi katika maisha yaliyo sahihi. Na moja ya vitu ambavyo sisi kama benki ya NMB tunakuwa tunafanya tofauti na mabenki mengine, utaangalia hata katika maeneo ambapo tumeweza kudumisha mambo ya ushirika katika sekta za uzalishaji ikiwemo mifugo, uvuvi na kilimo chenyewe, pia changamoto mbalimbali ndogo ndogo ambazo zimekuwepo zimekuwa zikipungua. Mfano sasa hivi msigano uliopo na mgongano uliokuwepo kati ya wakulima na wafugaji katika maeneo mbalimbali umepungua. NMB tuna mchango mkubwa kwa sababu tumewafanya wakulima walime kwa tija, asilime tu shamba kubwa kapata mazao madogo, alime shamba kiasi ili aweze kuhakikisha anaongeza tija. Lakini hata mfugaji asifuge ng'ombe wengi, asifuge mifugo mingi katika eneo, asiswage kilomita zaidi ya 30, aweze kuwa na eneo la kufuga na aweze kuhakikisha aweze kufanya hivyo. Lakini hatuwezi kupinga tena kwenye sekta ya uvuvi, kwa sababu ushirika sisi tunaangalia mnyororo mzima wa sekta za uzalishaji, sio kilimo tu, mifugo, uvuvi na kilimo chenyewe. Kwenye sekta ya uvuvi tumekwenda, kuna wavuvi ambao wako kwenye ushirika wameanza kukopa mikopo mbalimbali ya boti kupitia benki ya NMB kwa 9%, na wanaona kabisa wanapata tija, wanaweza kufanya uvuvi ulio wa kiwango, kufika maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa hayafikiki. Lakini pia wakirudi mwaloni wanaweza wakauza samaki na bidhaa mbalimbali, hasa ukiangalia katika mazao yanayotoka, mfano zao la mwani katika maeneo ya Zanzibar na maeneo ya pembezoni mwa bahari, lakini uvuvi wa samaki mbalimbali ambao wanatoka kwa ajili ya viwanda, lakini uvuvi wa dagaa ambao na wenyewe ni zao muhimu sana kwa afya zetu na jamii yetu.
Navutwa shati na Abdalla Othman ambaye ananiambia kwamba pia watahitimisha kule Mwanza. Kwa hiyo ananivuta shati akiwa ananiambia kwamba tuhitimishe hitimishe. Sasa umetoa maelezo mazuri kimsingi mnavyofanya kazi, na mtazamaji, kilichotufanya sisi tukamwalika ndugu Nsolo Mlozi ambaye ni mkuu wa idara ya kilimo biashara benki ya NMB, tulitaka kujua pia uhusika ama ushiriki wa taasisi za kifedha mabenki mbalimbali nchini Tanzania yanafanya nini katika kuhakikisha kwamba ushirika unakuwa hai, kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji. Manake mwaka jana katika maadhimisho ya sikukuu ya wakulima ama siku ya wakulima duniani 8/8 kule Mbeya, makamu wa rais pamoja na waziri mwenye dhamana ya kilimo na hata mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walitoa wito kwa taasisi za kifedha kuhakikisha kwamba zinawasaidia wakulima wafanye kilimo cha tija kama alivyoeleza Bwana Nsolo. Ndio maana tumemleta hapa aweze kutujibia wenyewe kama NMB wanafanya nini kama mfano wa mabenki mengine hapa nchini Tanzania. Sasa tuhitimishe, ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Tuhitimishe sasa hapa kwa dakika mbili. Karibu sana.
Asante. Kama ulivyosema kauli mbiu, tukiuangalia ushirika tunatakiwa pia tuiangalie pia na kesho yetu, lakini unavyoiangalia kesho yako pia angalia unawahusisha watu gani. Kwa hiyo ukiangalia sekta ya fedha ni muhimu sana, na jamii ya Watanzania hatuwezi kukimbia. Kizazi ambacho sasa hivi inabidi tukiangalia kwa kiasi kikubwa ni kizazi cha vijana, kwa sababu Moja ya changamoto imekuwepo kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, mara nyingi walikuwa wanajihusisha watu wenye umri ambao umesogea au watu wanaokwenda kwenye ustaafu. Kwa sisi benki ya NMB kwenye eneo hilo zipo changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili vijana, kwa maana kuto kuweza kupata mikopo katika taasisi za fedha, lakini pia kuto kujihusisha na kilimo. Na sisi NMB katika maeneo ambayo tumekwenda na tumefanya upembuzi wetu yakinifu na tumefanya pia kuhusisha huko, tumegundua tukiweza kuwawezesha vijana na wakina mama tutaweza kuongeza nguvu kazi katika sekta ya kilimo. Ndio maana nilisema awali, mfano tumepunguza riba toka huko zilikokuwepo mpaka 9% kwenye sekta ya kilimo. Maana yake tumewezesha kuweka njia halisi na rahisi kumhusisha mtu. Lakini pia NMB tuna kitengo maalum pale makao makuu cha kuweza kuhakikisha tunachakata kuangalia uwezo wa kuwezesha watu mbalimbali wanaojihusisha na kilimo hasa vijana kwenye eneo la digitali na teknolojia. Maana yake wale wanaokuja na mbinu za kuwezesha kuwa na kilimo chenye tija, basi tunawajengea uwezo kuweza kuhakikisha wanachakata na kuweza kuonyesha uwezo wao katika eneo hilo. Lakini eneo la vijana pia tumeshiriki mradi ule wa BBT, na BBT iko katika namna mbili. Kuna BBT ya Wizara ya Kilimo ambayo umezungumzia swala la nane nane mwaka jana, na tunashukuru sana. Mwaka jana tulikuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulimweleza yakinifu benki ya NMB tumetenga fedha nyingi katika eneo hilo kwa ajili ya kuhakikisha wale vijana, wanawake wanaojihusisha na kilimo cha kwanza waweze kupata uwezo, kwa sababu changamoto moja ni kutokuwa na dhamana. Na sisi benki ya NMB tumeweza pia kuwezesha uwezo wa kuanzisha mikopo mbalimbali, mfano mikopo ya kina mama kupitia Jasiri ambao tumeanzisha, na nimesemea BBT katika kilimo, lakini pia unaona BBT ya mifugo na uvuvi imeanza na wanakwenda kasi, na tunakwenda pia kuweza kuhakikisha nao tunawapa mikopo. Swala la dhamana linakuwa sio changamoto. Lakini pia swala la pembejeo, viko viwanda mbalimbali vya ndani, lakini yako mashirika mbalimbali tunaofanya nayo kazi kuweza kuhakikisha tunatoa mikopo rahisi, kuweza kuhakikisha wakulima wanaweza kupata tija. Yako makampuni ambayo tumeingia nayo, wanatoa matrekta, wanatoa kubota, wanatoa pawatila, zote zinakwenda kwenye sekta ya kilimo. Ndio maana unaona saizi kwa takwimu za haraka Tanzania vijana waliokuwa wanakimbilia mjini kwenda kufanya kazi za kawaida wanapungua, wote wanarudi kwenye maeneo ya mashamba ili kuweza kuendeleza tija kwenye kilimo. Lakini pia tumewawezesha pia wakulima wakubwa. Ukiwawezesha wakulima wakubwa, maana yake unaongeza nguvu kwenye kilimo kuweza kuwaajiri vijana na wanawake na wanaojiwezesha kwenye eneo hilo. Lakini pia ushiriki wetu sasa, ushiriki wetu kwenye hii, sisi ni wadhamini kama walivyo wadhamini wengine katika maonesho ya ushirika, lakini pia tunajitolea kwa jamii, tunaita corporate social responsibility, kuweza kuhakikisha tunajitolea kile tunachokipata. Benki inatenga zaidi ya 1% ya faida baada ya kodi kwa ajili ya kurejesha kwa jamii. Ndio maana tunajitolea kutoa elimu bure kwenye masuala ya kilimo na ushirika, lakini pia tunajitolea kuwawezesha mambo mbalimbali kwa kujitolea ili kuweza kuhakikisha tunaongeza tija kwenye kilimo na mnyororo mkuu, sio kilimo tu, na sekta kuu za uzalishaji Tanzania ikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi na mazao ya misitu.
Sawa, na sisi licha ya kushukuru sana tulihitaji sana kwenye Nane Nane pia tuwe pamoja na nyie NMB.
Naam, sisi
Nyie kwenye kilimo umeeleza vizuri sana
kwenye Nane Nane tutakuwepo na tutakuwa pamoja. Safari hii kitaifa inafanyika Dodoma, lakini pia benki ya NMB tumekwenda zaidi, ukiacha shughuli ya kitaifa, lakini kwenye kila kanda kupitia ofisi zetu za kanda, kwa sababu tumesema tuna matawi 231, lakini tuna kanda 8 kuanzia kanda ya Zanzibar, kanda ya Magharibi na kanda zingine zote tutakuwepo, na tuna mameneja mahusiano katika kila kanda wanaohusika na sekta ya kilimo, na uongozi wa benki utakuwepo katika maeneo mbalimbali kuhakikisha tunatoa ujumbe sahihi kuelekea kwenye kilele cha siku ya Nane Nane pale Dodoma na katika kanda zote ambapo kuwa na maonesho hayo. Tunawaalika Watanzania wote.
na Star TV pia itakuwa na NMB.
Tunawaalika Watanzania wote. Sisi na Star TV ni ndugu ambao tunafanya shughuli pamoja kwa sababu tunatoa habari sahihi na chanya kwa wananchi. Mimi niwapongeze sana Star TV na vyombo vyote vilivyoko chini ya kampuni yenu kuhakikisha Sahara Media tunaona maeneo mbalimbali.
Si tu maeneo haya, lakini mnafika mbali. Kuna wakati huwa tunakaa tunaangalia na nyie mpaka tunajiuliza hawa Star TV na wenyewe ni wakulima, lakini pia kwa sababu pia mmeona namna ambavyo tunaweza tukawahabarisha Watanzania taarifa sahihi kuhusiana na kilimo. Kilimo ni sayansi na sayansi inatakiwa kutumia teknolojia. Teknolojia ya habari hatuwezi kuikwepa. Ni muhimu sana kuhakikisha tunawafikia Watanzania maeneo mbalimbali.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu Nsolo Mlozi, wewe ni mkuu idara ya kilimo, biashara, benki ya NMB. Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na kwa kweli benki imepata jembe kweli kweli, kwa sababu haya maelezo uliyoyatoa leo ni maelezo mazito kweli kweli na ni maelezo mazuri sana. Sisi tunashukuru na tunaahidi ushirikiano mzuri sana. Kwa hiyo hata kule na nane tutashukuru sana tukiwa na nyie kwa karibu sana. Maanake mmekuwa mkitupa ushirikiano mzuri, ndio maana hatukupata shida sana kuwaomba muweze kushiriki katika kipindi hiki kuweza kueleza ushiriki wa taasisi za kifedha, mabenki katika kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kumkomboa Mtanzania kwa kuzingatia kwamba asilimia 65 mpaka 70 ya Watanzania wanajihusisha na kilimo. Asante sana Bwana Nsolo. Mtazamaji, basi niseme tu kwamba tumekuwa na mengi sana katika kipindi hiki. Wakati tumeanza tulikuwa na Dr. Benson Ndiege ambaye ni mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC. Tulikuwa pia na Profesa Alfred Sife ambaye ni makamu mkuu wa chuo kikuu cha ushirika Moshi, na vilevile tulikuwa na kutoka wakala wa huduma za misitu nchini Tanzania ambapo kwa siku ya leo pia tulikuwa na SACC Ebrantino Mgia ambaye ni kamanda wa kanda magharibi wakala wa huduma za misitu nchini Tanzania TFS, na muda sio mrefu tulikuwa na Nsolo Mlozi ambaye ni mkuu idara ya kilimo biashara benki ya NMB. Kikubwa zaidi kiangazia siku ya ushirika duniani ambayo kimsingi kitaifa imefanyika hapa Dodoma na imeanza tarehe 29 na kilele chake ni hapo kesho. Na niseme tu kwa niaba ya wote ambao tumekuwa nao katika viwanja hivi vya Ipuli, na nikumbushe tu kwamba inawezekana mchana kwenye saa 5 hivi au kesho wakati maadhimisho haya yakifika ukingoni, tutakuwa na matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi. Hapa Star TV tutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja, lakini pia kuweza kuletea hotuba mbalimbali za viongozi wa kitaifa katika maadhimisho. Kwa niaba ya Brian Moses, Michael pamoja na ndugu yangu hapa Sande Kabaye na wengine wote walioshiriki katika maandalizi haya ya kipindi hiki kule Ilemela, Abdalla Othman pamoja na Elisha Ndalo na wengine wote walioshiriki. Naitwa Bernard James. Asante na tukutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea na kukabidhi sasa moja kwa moja kwa Abdalla Othman kwa ajili ya kuhitimisha kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi leo.
Bernard James, asante sana kutoka huko Tabora katika maadhimisho siku ya ushirika. Kimsingi tumepata mambo mazuri na bila shaka mtazamaji alipo popote pale atakuwa ameelewa pengine ushirika ni nini na nini wanafanya na wadau mbalimbali ambao wanasaidia kuhakikisha kwamba masuala mazima ya vyama vya ushirika yanasonga mbele. Ahlan wa sahlan na marhaban bik. Jina langu ni Alhabib Abdallah Uthman. Karibu karibu sana. Mimi niko hapa Mwanza, Tanzania, na nimepewa jukumu la kumalizia malizia hizi dakika chache ambazo zimesalia, lakini katika dakika hizi basi nikupitishe katika magazeti kwa siku ya leo, tuone magazeti yameandika kitu gani, alafu hapo baadaye tutasema kwa heri. Tuanze tuangalie magazeti. Naam, gazeti la kwanza ni gazeti la Uhuru Vijijini. Uhuru Vijijini imeandika taarifa mbalimbali, lakini taarifa kubwa hapo ni serikali yatoa maagizo ulinzi rasilimali baharini. Serikali yatoa maagizo ulinzi rasilimali baharini, hiyo ndio taarifa kubwa, na hapo anaonekana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mgeni wake Filipe Nyusi, rais huyu wa Msumbiji ambaye alikuwepo hapa nchini Tanzania kwa ziara. Lakini BOT kuendeleza ukomo wa riba 6%, vijana wachangamkie fursa treni ya SGR. Hii ni kauli inayotoka katika Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini Mbeto asema CCM ipo tayari kumpokea Nasor Mazrui. Hii ni taarifa ambayo ipo, lakini JKCI ilivyookoa maisha ya mtalii. Ukitaka taarifa hiyo utaipata katika gazeti hili la Uhuru siku ya hii leo. Tuangalie gazeti lingine.
Naam, gazeti lingine ni gazeti la Majira. Gazeti la Majira lina habari mbalimbali. Taarifa kubwa inasema BOT yaridhishwa kuendelea kuimarika uchumi wa Tanzania. Yasema ni kutokana na utekelezaji sera thabiti za kukuza uchumi, yabakiza riba ya mabenki 6%. Lakini Biteko asema hifadhini viumbe kulinda mazingira nchini. Hiyo ni taarifa ama hiyo ni kauli ya naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Doto Mashaka Biteko. Lakini serikali ya wahakikishia umeme vijiji vya Manzwagi na Kidunyasi. Hii ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa 5. Lakini NIC yaja na mkakati kukabili majanga kwenye kilimo, na jeshi 25 wahukumiwa kifo huko Kongo. Hii ni taarifa ambayo pia inapatikana katika gazeti hili la Majira kwa siku ya leo. Tuangalie gazeti lingine. Naam, gazeti la Mwananchi ndilo gazeti ambalo niko nalo kwa wakati huu. Gazeti hili la Mwananchi nalo lina habari mbalimbali, lakini taarifa kubwa katika gazeti la Mwananchi ni taarifa inayosema Warioba Chadema wafunguka utekaji. Ile sakata la utekaji, jaji mkuu mstaafu huyo Warioba naye amelizungumzia. Utapata undani wa taarifa hiyo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini taarifa nyingine inasema wananchi wajeruhi askari kwenye sherehe Rubondo. Hii ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa 3. Lakini aliyechoma picha ya Samia akosa faini aenda jela. Ile taarifa yule kijana ambaye alionekana amechoma picha ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan huku akitoa kauli mbalimbali, fikishwa mahakamani na huyo hapo tayari sasa takiwa aende jela bwana. Bila shaka ni miaka miwili ile kama sikosei vizuri ya. Kauli ya Mazrui kwa Dr. Mwinyi ya zusha jambo gani? Basi utaupata ndani huo katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Tukiangalia pia taarifa nyingine nasema sababu wanawake kuota ndevu na mbinu za kuepuka. Sasa kama umekutana na mwanamke kama katika maeneo mbalimbali, kuna baadhi ya wanawake wanaota ndevu kwa sababu kwa kawaida ndevu huota wanaume ndio huwa wanaota ndevu, lakini kuna wamama pia nao ama wanawake ambao wanaota ndevu. Sasa kama unataka kujua sababu ya kwa nini kuna baadhi ya wanawake wana ndevu, haya, tafuta gazeti hili na ujue ni namna gani unaweza ukaepuka swala hilo. Tuangalie gazeti lingine. Naam, gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo ndiyo gazeti ambalo nimelikamata wakati huu, nalo lina taarifa mbalimbali, lakini taarifa kubwa katika gazeti la Habari Leo ni kuhusiana na uchumi wazidi kuimarika. Hii ni taarifa kubwa ambayo inamhusisha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia akiwa na Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Filipe Nyusi hapo, bila shaka akiwa anawasalimia watu kadha wa kadha waliokwenda kuwatazama hapo. Haya, lakini taarifa nyingine sema Dr. Mwinyi asifu uhusiano Tanzania Msumbiji. Shaka naye alikutana na Waziri Filipe Nyusi ambaye kuwepo hapa nchini kwa ajili ya ziara. Kwa hiyo naye ametia neno lake hapo. Dr. Biteko ataka tija ya mikutano, mikutano iwe na tija. Dr. Biteko amesisitiza hilo. Lakini thamani NSSF yaongezeka 77%. Hii ni taarifa nyingine inayopatikana katika gazeti hili la Habari Leo. Aliyemkashifu Rais Samia jela miaka 2. Hii ni taarifa ambayo hata kwa taarifa iliyopita ilikuwepo, vijana sijui kuna nini sasa hivi. Haya. Mahakama yaomba rejea, bila shaka hii ni kesi ziendeshwe SGR. Haya, tuione vizuri hapa maneno yake kidogo ngoja nione kama naweza nikapata. Okay, mahakama yaomba behewa kesi ziendeshwe SGR. Haya, mahakama hiyo imeomba nao kwenye ule usafiri sasa wa treni iendayo kwa kasi SGR kuwe na behewa moja kwa ajili ya nini? Ya mahakama, ili kesi ziwe zinaendelea mule kama kawaida. Haya, bosi mpya DAWASA kwanza na Kigamboni, balozi asema tuheshimu uhuru wa kujieleza. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo. Tuangalie gazeti lingine. Naam, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lina taarifa mbalimbali hapo, na taarifa kubwa katika gazeti hili la Nipashe ni watoto pacha na njiti hatarini.
Bingwa Muhimbili aanika tatizo lisilofahamika kwa wengi, atoa tahadhari. Tahadhari gani na tatizo gani ambalo halifahamiki? Utapata undani wa taarifa hii katika gazeti hili katika ukurasa wake wa 3. Maprofesa watangaza dawa kudhibiti udanganyifu mitihani. Dawa gani hiyo? Basi maprofesa wameizungumzia. Tafuta gazeti hili katika ukurasa wake wa 2 utapata dawa ya wadanganyifu kwenye mitihani. Utafiti hali ya sekta ya habari nchini washtua. Umeshtua kitu gani? Tafuta huo utafiti ama tafuta gazeti hili la Nipashe uweze kuona ni nini hasa wataalam wameweza kulizungumzia katika hali sekta ya habari hapa nchini Tanzania. Tukiachana na gazeti hili, tukiachana na taarifa hiyo, tuangalie sema BOT kuongeza akiba yake ya dhahabu nchini. Lakini taarifa nyingine inasema Mokwena atupiwa virago Mamelodi Sundowns. Wale wapenzi wa michezo wanaifahamu vizuri hii taarifa bwana. Mokwena bwana tayari sasa hivi ashatupiwa virago huko na timu yake hiyo ya Mamelodi Sundowns. Na hapa Simba si hawana kocha. Haya, Mokwena huyo hapo sasa yuko huru, pengine mnaweza mkazungumza naye. Haya, tuangalie gazeti lingine limeandika nini. Haya, hili ni gazeti la Mwanaspoti. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ambalo limesheheni taarifa mbalimbali za michezo ama za michezo na burudani, na taarifa kubwa hapa ni kwa hapa kuna picha, bila shaka huyu ndio kocha ambaye nilikuwa nasema bwana Mokwena, kumbe Simba wenyewe na kocha mwingine washampata hapa. Kocha mpya Simba hapa boli limo, na hii bila shaka ndio picha yake. Kutua leo kamili gado amrejesha kocha wa Yanga da. Na huyu kocha wa Yanga nadhani yule ambaye alikuwa ni wa viungo, yule kocha aliyewahi kuidumu Yanga pale na nini, na akaondoka akaenda, kuondoka kwake ilikuwa kitatanishi, aliondoka tu ameenda likizo na nini, hakurudi tena, alikwenda mapumziko hakurudi tena, na sasa hivi anarudi kuitumikia Simba Sports Club. Huyu ni kocha wa viungo, bila shaka ndio tutamuona hapo. Lakini pia kocha huyu wa viungo amewahi kupita katika timu Mamelodi Sundowns pia amewahi kupita pale. Lakini huyu kocha mpya mkuu wa Simba mwenyewe anatoka Raja Casablanca, ambaye alikuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca anakuja. Lakini kocha huyo pia inasemekana kuna timu moja alikuwa akifundisha kabla ya kwenda Raja Casablanca, hiyo timu ikashushwa daraja. Sasa wachambuzi wengine, baadhi ya watu wakawa na wasiwasi, pengine kwa nini wanamchukua kocha ambaye tayari alishashusha timu daraja. Watu wakakumbushwa, si mnamkumbuka Vincent Kompany, mchezaji wa zamani wa timu ya Manchester City, sasa hivi ndiye kocha wa Bayern Munich. Lakini unaikumbuka Burnley, alikuwa akifundisha Burnley ile nadhani ikashushwa daraja, lakini Bayern Munich wakamuona na kitu wakamchukua, na sasa hivi ni kocha wa Bayern Munich. Kwa hiyo inawezekana kocha akawa amepitia hiyo changamoto, lakini kumbe yeye anawezekana akawa na uwezo, lakini rasilimali zikoje? Tusubiri Simba tuone atafanya kitu gani, na ndio maana alikuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca licha ya hiyo changamoto aliyopata huko nyuma. Tusubiri tuone anaweza akafanya nini Simba Sports Club. Chama apokewa kifalme Yanga, Aziz Ki Dickson wafunguka watatu wapewa thank you. Nataka kujua thank you ambazo Yanga nazo wamezitandaza. Utazipata kuzifahamu hapo. Lakini kwenye taarifa nyingine sema vita ya kikapu da yaanza upya, Konde sivyo alivyo na watu wale wa Harmonize Konde Boy. Haya mambo yenu hayo. Tuangalie na katika tetesi za kwanza, kabla ziende kwenye tetesi kwenye Euro, tutaona mchezo kati ya Hispania na Ujerumani, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na watu wengi sana, mchezo wa hatua ya robo finali huo ambao utawaka kweli kweli. Ujerumani wako moto, lakini pia hawa Hispania wako moto. Tusubiri tuone ni nini hasa kitajiri katika mchezo huo huko Euro. Lakini kwa Simba Sports Club kwenye tetesi na kimsingi hii sio tetesi, tayari wamemchukua huyu ni mchezaji anaitwa Abdurazak Hamza ambaye ni beki wa kati kutoka SuperSport United ya Afrika Kusini, lakini huyu bwana ni Mtanzania ambaye amecheza timu kadhaa kama Namungo, KMC. Sasa hivi Simba Sports Club ndiye wamemchukua huyu bwana. Lakini pia kwenye tetesi, nipitia hapa tetesi nione tetesi za Simba Sports Club zikoje, tetesi kwa Simba, alafu nitarudi kwa upande wa wananchi. Okay.
Kwa Simba Sports Club, tetesi nyingine hapa niliona asubuhi ya leo kabisa. Kwa wapi mbona inanipotea bwana? Asubuhi ya leo niliona taarifa kuhusiana na Simba. Haya, na niwatafute wananchi hapa nione wananchi nao wana jambo gani. Haya, naona muda wangu pia sio rafiki sana na utoshati hapa, lakini tetesi ndio hizo. Na kuna mchezaji Boka huyo na anahitajika na Yanga kama inavyofahamika, lakini inawezekana FC Lupopo labda kuna namna atakayofanya, lakini kifupi tusubiri tuone na mambo yatakavyokuwa kwa wananchi, lakini pia kwa Simba Sports Club ambao watatambulisha benchi lao la ufundi na kocha huyo hapo inasemekana ndiye ataenda timu ya Simba. Mtazamaji, mimi nihitimishe hivyo, sina la ziada kutoka hapa studio za Star TV Mwanza, Tanzania, Ilemela. Jina langu ni Alhabib Abdullah Othman Feruzi. Asante sana wewe ambaye tumekuwa wote tangu Jumatatu mpaka hii leo, umekuwa kiungo muhimu sana kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Asante kwa wewe ambao umekuwa ukituma ujumbe wako. Wale ambao sikusoma ujumbe wao, sikupokea simu, naomba radhi sana. Wakati mwingine wakati unanibana na nini, lakini nitajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunasoma ujumbe wote ambao unaotuma, lakini pia tunapokea simu ambazo unapiga. Kwa niaba ya wale wote waliohusika kuandaa kipindi hiki, Bernard James na wenzake huko Tabora, lakini kwa hapa Mwanza mimi ni Alhabib Abdullah Othman Feruzi. Asante Elisha Ndalo, lakini pia asante Victoria